Twenda kumenya kuma kiri we mworoto jwa kiama kiki kiake nimbi, na twenda kumenya Ameru ni na habari kiri kiama kiki kia DCP. Of course, yani mantu kwenda kwithwa tukiariria utuku bwa rwari mutegeri, na karibu mutegeri wa Weru TV kiri mubango yutuku bwa rwari. Turi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, former deputy president na mutongoria wa kiama kia DCP, na itwatanirite na nyumba mwanya mwanya cia nteto au ndene ya kaunti ya Meru ira bakethirwa bakimenyerethia. Kwanza kabisa Mheshimiwa, karibu Meru, kethia Meru, alafu wala.
Asante sana. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwasalimia watu wetu, madugu zangu, madada zetu wa hapa Meru. Mimi nimekuja nyumbani na ninafurahi sana kufika hapa Meru. Nimekaribishwa kama kiongozi, kama mtoto wa nyumbani, kuanzia Chuka mpaka Gogo. Nikifika hapa Meru Town, mpaka hata nimeshindwa na upendo ambaye nimeona hapa Meru. Na kwa hivyo mimi niko hapa Meru na ninaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba hii ndio itakuwa mkutano yetu wa mwisho hapa kwa hoteli. Mimi nimenunua shamba Meru, na Mungu akinisaidia, hata kama sina mshahara, nitauza ploti moja mbili yangu pahali ingine, niweke boma hapa Meru, tukue tukikutana nyumbani, ndio pia mimi napikia nyinyi. Kwa hivyo niko hapa Meru kutembea nyumbani, kuja kuongea na watu ya nyumbani, tuulizane maswali mbili tatu, tujue vile tutajipanga hapo mbele, kwa sababu tuko na matatizo mengi kama watu ya nyumbani, na lazima niongee na watu wangu hapa nyumbani tuelewane, na nitakuwa hapa leo na kesho mpaka Jumapili, nikiwa katika ziara ya siku 3 katika kaunti ya Meru, nikitaka kuongea na watu ya nyumbani ndio tukubaliane mambo yetu yale ya ndani kabisa kabisa kabisa, ndio kutoka hapo tujue vile tutatembea mbele, vile tutapanga kilimo chetu, vile tutapanga biashara zetu, vile pia tutapanga siasa yetu na uongozi wetu, na vile tutashughulikia watoto wetu. Kwa hivyo mimi nimefurahi mmepata nafasi kuja kuongea nami, nipate nafasi na kuongea na watu ya nyumbani.
Naam, na pia sisi tunashukuru kwa kutupea hii nafasi. Kwanza kabisa wacha wenzangu pia wajitambulishe.
Okay, ibwega sana. Wambira ni my brother to my cousin. Ibwega, ulisema umezaliwa hapa, uko na shamba hapa, so hata tukiongea Kimeru unaelewa.
Kabisa.
Ibwega, na kiri muthikiria ariitwa riakwa mbitawa Jamrick Mongera mwana ntika nethe Karamta, na radio station yakwa ni ya Muga FM na Royal Media Services.
Good evening. Hi brother.
Hi bro.
Umeshindaje bro?
Bro, niko sawa.
Karibu nyumbani.
Niko chonjo bro. Nafurahi kuona madugu zangu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwenda Saba from Media Max Company. Niko hapa kwa niaba ya station ya Meru FM na vile vile niko na TV yangu ya online inaitwa Mwenda Saba TV, so tuko online. Asante.
Asante.
Good evening. Karibu sana Mheshimiwa Rigathi, karibu Meru. Mimi naitwa Martin Matthew, nafanya kazi na radio ya Mwenge FM. Asante.
Thank you. Mbugeni antu betu mbitagwa Martin Muriungi kuma Nyambene TV na Mau FM chi rungu rwa Mboa Media Services. Karibu Meru bro.
Kwani hakuna masista? Wapi masisi wetu?
Hapa Mheshimiwa Rigathi ni kama Martin wako wengi. Pia mimi naitwa Martin.
Hapana, mumefinya mwari. Unajua hii maneno ya kufinya mwari si mzuri. Tunataka nikija next time mkue pia na mwari kidogo.
Hata siku finya, tuko na end of radio anaitwa Grace Mukiri.
Eh? Oh, wako. Ndio, ndio.
Mukiri. Tuko na anaitwa Kiraitu Murungi, lakini
Ehe.
Tembe. Mheshimiwa, thank you.
Asante. Asante sana Kiraitu.
ndio wacha uone Grace tafadhali Grace.
Hi, cousin. How are you, cousin?
Hi sis.
Hi, sis.
You are my sis.
Hi, brother.
Hi, hi sis.
Good to see you. Karibu sana Meru.
Asante. Asante mwari.
Asante.
Asante. Thank you.
So Grace ndiye mkubwa wetu wa Muga FM.
Okay.
Wamenichagua nikae hapa juu ya hii nywele nyeupe, lakini tuko na wao na tunaweza pia share hii time.
Okay. Ndio.
So tunaanzia wapi?
Asante.
Thank you. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama vile nimesema, naitwa Martin Gichunge kutoka kwa Weru TV na Weru FM. Karibu sana.
Asante.
Naam, Mheshimiwa Rigathi, umekuja hapa siku chache baada ya kuanzisha chama chako cha DCP.
Ndio.
Sasa ile kitu Mmeru angetaka kujua ni DCP stands for what? Not as the initials, lakini ideologies za DCP ni nini? Kwa sababu unatuambia skiza ground. So Meru wangetaka kujua kama hii kusikiza ground, wewe kama kiongozi wa hii chama, like hakuna kitu ambayo uko nayo kwa wananchi, ni wananchi watakuwa nakwambia kila wakati.
Asante sana Martin, thank you very much. Asante sana Martin and thank you very much. Unajua tulipopata matatizo kwa serikali ya Ruto, mimi nilirudi pale Wamunyoro nikakuwa na kikao na watu wetu wa mlima na Wakenya wengine, na tukakubaliana kabisa na kila mtu, watu ya biashara, watu wa kanisa, watu wa Gen Z na kila kiongozi, ya kwamba tulifanya makosa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Na wale walikuja kuniona wakaniagiza mimi nikiwa kiongozi wa eneo hili nitafute gari letu la kutafuta serikali, tuunde chama chetu, chama cha watu wetu, tukishikana na Wakenya wengine, ndio tusijipate katika ile shimo tuko saa hii, kwa sababu serikali tulipata nilikuwa ni yetu, tulikuwa majority 47%, lakini kwa sababu hatukuwa na chama yetu, William Ruto ametufukuza kwa serikali na hatukuwa na namna, lazima angetufukuza kwa sababu ndio alikuwa na logbook na ndio driver ya ile gari ambayo tuliingia. Ndio mimi tukiwa na viongozi tukaunda chama cha DCP, Democracy for the Citizens Party, na our slogan ni sikiza wa Kenya. Alama yetu ni sikio. Hili chama hiki chetu kitaongozwa na maono ya Wakenya, kwa sababu ukiwa wewe ni mfanyikazi lazima usikize tajiri yako vile anataka uendeshe ile kazi amekupatia. Katika uongozi wa Jamhuri ya Kenya, matajiri ya viongozi ni wananchi, na ndio sisi tunasema katika chama chetu mwongozo wetu itakuwa ni kusikiza Wakenya, ndio watuambie vile wanataka kuongozwa, watupatie yale maneno wangetaka kufanyiwa. For example, ukiwa hapa Meru, Meru ni kaunti ya ukulima ya majani chai, ya kahawa, ya maziwa, ya miraa, ya korosho na mimea zingine. Lazima chama chetu kitakuwa ni cha kusikiza watu wa Meru. Mungetaka tufanye nini katika sekta ya kahawa, katika sekta ya majani chai, katika sekta ya miraa, katika sekta ya maziwa? Watu wa Meru hapa ni watu ya biashara. Lazima tusikize watu wa Meru kama chama, kama serikali ambaye tutaunda na chama yetu, kuuliza watu wa Meru mambo ya biashara mungetaka tupange namna gani, katika mambo ya maendeleo, ujenzi wa barabara, mambo ya maji ya kukunywa na kulima. Lazima tuketi chini na wananchi tuwasikize, na tukianza kama hatuendi vizuri, tutakuwa tayari kila wakati kuwasikiza Wakenya, ndio watuongoze, watupatie mwelekeo, ndio tuongoze vile wanatakikana. Kwa hivyo mwongozo wa chama chetu cha DCP ni kusikiza Wakenya, na yale yote ambaye tutafanya katika uongozi wetu, katika hii serikali tutaunda, tutakuwa tumeweka kipaumbele kusikiza Mkenya na kufuata vile anataka na vile anaonelea ndivyo vyema na ndivyo angetaka kuongozwa.
Mheshimiwa Rigathi, wajua ukisikiza Mkenya atakwambia, kwa sababu some of the issues zile ambazo mko nayo na against hii serikali ni kwamba mwananchi anatoshwa ushuru zaidi, mwananchi anafinyiliwa. So mwananchi ukimuuliza atakwambia hataki kulipa ushuru, lakini mwananchi anataka ajengewe barabara. Sasa ni vipi utasikiza mwananchi ambaye anakwambia asitoshwe ushuru, whereas huyu mwananchi unataka umjengee barabara? Mheshimiwa Rigathi.
Hapana, Martin, mwananchi wa Kenya hana shida na kulipa ushuru. Mzee wetu Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, ambaye alikuwa na umaarufu sana hapa katika Meru, aliambia Wakenya walipe ushuru na wakalipa. Lakini kazi ambaye alifanya na hiyo ushuru mpaka wa leo inaonekana. Ile kazi imefanyika hapa Meru ni ile kazi mzee Mwai Kibaki alifanya. Alichukua ushuru Akalete masomo ya bure. Huyu William Ruto anachukua ushuru, amesema masomo watu walipe. Watu wa Kenya wanasema tuko tayari kulipa ushuru, lakini hii ushuru yetu hapana tumia kufanya siasa. Hapana tumia kusunguka kupatia vijana shilingi 500 na maharagwe. Hapana tumia ushuru wetu kutujengea manyumba ambaye hatuhitaji. Sisi wenyewe tutajenga manyumba yetu, kila mtu ajenge nyumba yake vile anataka. Hakuna Mkenya anataka kujengewa nyumba na serikali. Mkenya atajijengea. Wakenya wanataka uwatoze ushuru, uwajengee barabara ya rami, uwajengee barabara ya murram ya kupeleka vyakula kwa soko. Wanataka uwawekee maji ya kunywa na ya kulima. Hao Wakenya wanataka walipe kodi, wakienda hospitali wakute kuko na dawa. Hao Wakenya wanataka watoto wao wasome. Wanataka wakienda kwa university wakute masomo iko shwari. Sio kwamba ati Wakenya hawataki kutoa kodi. Wakenya wanataka ile kodi ambayo watatozwa ifanye kazi ambayo inaonekana na waulizwe ni kazi gani. Hawa watu ya Meru ukiwauliza, ukiwatoza kodi vile mimi nawaelewa, wangetaka pesa iwekwe kuwasaidia kilimo ya kahawa, majani chai, maziwa na kutafuta soko ya miraa. Lazima serikali ambayo tutaunda kwa chama cha DCP ikuwe ni serikali ya kusikiza Wakenya na kuwatoza kodi na kuitumia vile Wakenya wanataka na kazi ambaye inaonekana. Tangu William Ruto akuwe rais, na nilikuwa mimi namsaidia kabla hatujakosana na yeye vibaya sana, kwa sababu ya kudanganya watu wa Kenya wakiwemo wa Meru. Hapa Meru hakuna kazi inaendelea. Watu payslip, wale ambaye ni wafanyikazi wakiwemo nyinyi, mnatozwa pesa ya NSSF, mnatozwa pesa ya Housing Fund, mnatozwa pesa ya Pay as you earn. Lakini hapa Meru magari yenu inakwisha soko msoma kwa sababu barabara ni mbovu, hakuna maji, hakuna kuunganisha stima. Na hiyo maneno ndio imekasirisha watu, sio wa Meru peke yake, ya Wakenya. Mimi pahali yote nimepita, watu wanasema one term. Kila mtu one term, one term, one term. Nilitoka mpaka Makutano, nikipitia Embu, nikija Runyenjes, nikifika Chuka, nikifika Chogoria. By the time nimefika hapa masikio imekuwa moto. Na hata mimi masikio inaniuma kwa sababu ya mambo ya one term. Na ni hiyo maneno ya kuchukua kodi, kutoza watu pesa na kutumia hiyo pesa vibaya, na juu yake kuwachekelea, kuja kuwaletea vitu ambaye haina maana. Ati empowerment unapea vijana shilingi 500 wakakunywa pombe, unakuja kuwaletea maharagwe. Hiyo ndio maneno imekashirisha watu wa Meru, watu ya Mlima, watu ya Kenya. Na hiyo ndio maneno lazima tubadilishe, na ndio tumekuja na gari letu, chama chetu cha DCP, chama ambaye ni ya kusikiza Mkenya, ni ya kusikiza ground na kufuatilia vile Wakenya wangetaka kuongozwa.
Okay, ibwega sana. Na kiuria giakwa kirijira kiri mantu jairi, na kama Kimeru itakuwa ngumu niambie niweke Kiswahili kidogo. Bwa mbere, ukugweta DCP na rĩrĩa igita rĩothe withera ũkĩaragia withera ũkiuga atĩrĩ, bwetere marano na mlienda kwa harusi na gari wenyewe, amkuwa mmeandikiana na vile Mount Kenya itafaidika. Thaa hii bukwija DCP Meru County ĩrĩa ũrĩ narua na ĩrĩa ũthiũrũkĩte imbio bwandikanĩrĩte tũtikeje gũtuĩka Meru atũbwikitie ngugi gũtuĩka bweta bwona DCP ejayo na thirikari Meru na yuga ejire ũtheri. Number 2, Meru County gukeja ũtuĩka ĩkwĩja na kĩama kĩao wenda bokarĩra Mount Kenya nderea Meru ĩtigwa yũkĩria kĩama kĩao kethira ikwandikanĩra bwandikanĩra kĩama. Namba kiuria kĩbiri, umetaja maziwa sana. Last year tulikuwa na kwa event ya Meru Dairy hapa Gitoro kama nakumbuka. Na kesho wako na event ingine na rais na anatarajiwa kuwa anakuja. Kuna vile kwa niaba ya wakulima wa Meru unaweza sema mahali ungezunguka kesho hautaenda, ndio upe wakulima nafasi waje wasikize ni nini serikali, kwa sababu bado ni serikali yao, ni nini inasema.
Kwanza, chama cha DCP ni chama cha Wameru kwa sababu mimi mwenyewe ni Mumeru. Kwa hivyo hata huwezi uliza ati chama ya Wameru ni gani. Huyu Rigathi Gachagua, kiana kia Mwari, mimi ni mtu hapa Meru. Number 2, hatuwezi kuwa na vyama ndogo ndogo. Hapo ndio tutaangukia mtego. Jambo moja ilifanya mimi nakosana na William Ruto.
Alitaka kugawa mlima mara mbili, Mount Kenya East and Mount Kenya West, ndio atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Alitumia huyu Soprano na huyu governor wa Embu kugawa Mount Kenya East and West. Ndugu yangu, tangu zamani sisi watu ya mlima, nyungu yetu ndio ive, mawe yetu ni tatu: Mkikuyu, Mwembu, Mmeru. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Pale katika serikali kuu lazima mnapigania rasilimali, lazima mnapigania eneo, na utaweza kupigana kama uko na nguvu. Tukigawanya mlima, tuseme chama ndogo ya Meru, ingine ya Embu, ingine ya Mkikuyu, tutatawanywa. Sisi tutafaulu kama watu ya mlima tukiwa na chama kimoja kiko na nguvu, inashirikisha sisi yote vile tumekaa tangu zamani. Unajua ile faida tumepata siku tulishikana Wakikuyu wa Embu na Meru kupigia Mwai Kibaki. Ile faida tumepata tumeshikana kupigia Uhuru Kenyatta. Huyu William Ruto, mimi nilikataa mambo yake nilipoona njama yake ya kupiganisha watu ya Mount Kenya East and West. Sisi tangu zamani, hata kabla haja kuja hapa kwetu, tulikuwa tunaketi tukiwa watu moja. Yeye ndiye ameanza kutuambia ati iko East, iko West. Na tangu zamani tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo mimi nataka kusema hiki chama nitaunda niunganishe watu wetu kwanza. Na ndio nimetoka hapa baada ya kuunganisha mlima, nimeenda kutafuta makazi. Nimeenda Ukambani, nimetafuta marafiki. Nimeenda Pwani, nimetafuta marafiki. Wiki ijayo naelekea Kisii, naelekea Mulembe Nation, kwa sababu hatuwezi faulu tukiwa peke yetu. Lakini ndio tukue na nguvu katika serikali ambaye tunaunda, lazima tukue na chama moja iko na nguvu ambaye inashirikisha watu yote ya mlima. Mambo ya rais kuja kesho.
Kidogo kabla tuingia kwa rais, mheshimiwa, bado sijatosheka. Ningweti kinya mumiro leo njomba kwithira najua wanakupenda kwa sababu mimi nimekuwa kwa redio kwa miaka mingi na wakipiga simu wanakupenda. Lakini hakuna vile utasema DCP wewe ni Meru. Tungependa kujua wa Meru mumeandikiana kuna kitu watapata ama hakuna kitu watapata, kwa sababu unasikia former governor Kawira anakuja na chama yake next month. So akija na chama yake, Wameru wakisema pengine waende kwa hiyo chama, na nyinyi mkizunguka tumbageni na at least na chama moja. Mheshimiwa Mpuru Aburi ako na chama, Peter Munya ako na chama. Kwa nini tukubali ni DCP ndiyo itasaidia Meru? Ni nini mumeandikiana MOU? Utapata nini?
Unajua watu wa Meru ni watu werevu na si wajinga, ni watu wanaona mbali. Wameru wataangalia hao viongozi, ni kiongozi gani ako na ushupavu na umaarufu wa kupigania watu wa Meru, wa kupigania watu ya mlima. Ni kiongozi gani ambaye amekubalika nje na jamii zingine? Ni kiongozi gani anaweza pata kiti pale juu kwa serikali kuu achunge mambo yao? Wakiamua ni Rigathi Gachagua, lazima Wameru, kwa sababu ni watu werevu, waunge mkono, wampatie nguvu, asiende serikali akiwa uchi, kwa sababu akienda pale bila wabunge, aende pale bila watu ya kumshikilia, itafanyika vile William Ruto ametufanya. Na hiyo ndio kitu ambaye tumejifundisha ya kwamba siku ingine hatutaenda kwa serikali kushikana na mtu ingine bila kuwa na chama chetu kiko na nguvu na wabunge ya kutosha ya kuchunga interest zetu kama jamii. Na mimi sina shida Mheshimiwa Governor akitaka kuanzisha chama yake atauza chama yake. Mheshimiwa Peter Munya akitaka kuuza chama yake atauza. Hata last election alikuwa na chama, lakini Wameru walisikiza vile tuliwaambia. Mimi sipingani na mtu yeyote, lakini mimi usiniambie niuze chama ya mtu mwingine, mimi nauza yangu, si ndio? Si mimi nimekuwa hapa leo na maelfu ya watu, na kesho na kesho kutwa, kila mtu auze chama yake.
Ni ukweli.
Lakini hawa watu wa Meru ni watu werevu, ni watu waangalifu, wanajua ni chama gani Iko pahali inaenda. Wataangalia vile nilikaribishwa Ukambani. Mimi niko na mkataba na Kalonzo Musyoka, niko na mkataba na Fred Matiang'i, niko na mkataba na watu ya Pwani. Wameru wataangalia ni chama gani iko katika ile mlengo ambaye itapata serikali kubwa ya kuchunga mambo yao, alafu wataamua ni kiongozi gani. Wakiangalia wataona ako na sura ya kitaifa, ni kiongozi gani mwanaume kamili ama mwanamke kamili ambaye atachunga interest zao na kusipigania tukienda mbele. Hiyo ni uamuzi ya watu ya Meru.
Meru uko na mkataba na nani ndio tutoke hapo? Meru uko na
Hatuwezi sasa, ndio tumeunda chama, ndio tunauza, uchaguzi uko mbali. Captain Mithika Linturi ndio National Organizing Secretary ya chama cha DCP, ako pale. Tuko na Bishop Barnabas Mkenthi ako pale, ndio in charge wa ile caucus ya religious leaders. Tutaendelea kulete watu wa Meru wakuwe pale katika chama cha DCP. Na mimi siwezi kusema ati kuna mkataba nitakuwa naye ati na watu ya Meru. Mkataba mimi mwenyewe ni mtu ya Meru. Sasa siwezi kusema ati wa Meru kuja tuandikanie mkataba. Mimi mwenyewe ndio mwenye kuandika, kwa sababu mimi mwenyewe ndio na represent interest yao wa Meru, kwa sababu mimi ni mtu ya hapa. Kwa hivyo wakati ukifika, ile mkataba nitaweka na watu ya Meru ni kuuliza watu ya Meru, tukipata serikali mngetaka tufanye namna gani mambo ya kahawa, tukubaliane. Mngetaka tufanye namna gani mambo ya majani chai? Mngetaka tufanye namna gani mambo ya miraa? Mngetaka tufanye namna gani mambo ya barabara zetu? Hiyo ndio mkataba nitaweka na watu wa Meru, na mimi sijafika wakati ya kuandika manifesto. Kabla hatujaandika manifesto ya chama cha DCP ile ambaye tutaenda naye uchaguzi, mimi nitarudi hapa Meru niongee na watu wa Meru, tukubaliane. Mungu akitusaidia, mkitupatia kura tupate serikali. Matarajio yenu ni gani kwa hii serikali yenu? Kwa hivyo hapo iko sawa. Umeniuliza rais anakuja mambo ya maziwa. Wewe unaniambia ati niwache kwenda kuongea na Wameru niende kusikiza uongo. Mimi sina nafasi. Kwa sababu tulikuwa hapo mwaka jana. Ngoja kidogo.
Lakini sijasema uende.
Si mimi unaniambia niwache mkutano yangu ati rais aende afanye.
Kidogo kidogo mheshimiwa, maybe Kiswahili ndio imenichanganya. Tuliuga atiri no ri kiatho ke Meru ndiri mwaka jwathira na rais na ariku. Thaa iji arimi baria bena kiatho ruju ndiuraia nontu arimi baria no bamwe ibaukwenda kuri ukumbikika kenda batikithira batigwita kiathone kiao ni ikira bangi utiria ntuku ruju. Sijasema uende kwa mkutano, ni uwape nafasi useme leo ni siku yenu, wacha nisiwachanganye, mwende msikize, pengine ni kakae Meru siku nyingine. Sijasema uende kwa hiyo meeting.
Lakini ndugu yangu, tulikuwa hapo na rais mwaka jana. Akawadanganya atapeana shilingi milioni 100 ya kujenga factory ya kutengeneza feedlot, ya kutengeneza feeds. Imejengwa? Haijajengwa. Tulikuwa pale na Mithika Linturi. Mithika Linturi akiwa waziri ya kilimo akapeana 10,000 sex semen ya kusaidia wakulima wa Meru. Tangu walifukuza Mithika Linturi hakuna semen nyingine imekuja pale. Sasa ni desturi ya rais ya kuzunguka pahali iko watu wengi kudanganya watu. Mimi siwezi ambia watu ya Meru. Mimi huyu William Ruto namjua, nilikuwa naibu wake. Ni mtu ya uongo. Na wewe utaniambia kesho jioni. Ile maneno yote ataongea pale ni mambo ya uongo. Mimi nimeambia Wameru wale wangependa kwenda kusikiza uongo ya William Ruto wako huru. Wale ambaye hawataki kusikiza uongo watanisikiza mimi pahali nitakuwa. Tena hii Wameru ni wengi. Wengine waende wasikize uongo ya rais, wengine wasikie mambo ya ukweli. Sasa nikauliza hiyo mtu ni sawa. Kama angekuwa kama Mwai Kibaki mtu ya kuongea ukweli, ningemheshimu na niairishe. Lakini hii ni mtu ya uongo. So wewe unaniambia niairishe mkutano kwa sababu ya William Ruto anakuja kudanganya watu wa Meru? Hiyo itakuwa ni kukosea watu ya Meru heshima. Kwa hivyo mimi nitaendelea na mkutano yangu, yeye yako hapa town, mimi nitakuwa pande ya Igembe, kila mtu aendelee mambo yake.
Wow, mheshimiwa.
Every community wako na their local political shepherd. Sasa hizi umeongea mambo ya Linturi, tunajua mko na yeye juu hapo uko.
Inafanya.
So my question, swali yangu mheshimiwa ilikuwa hivi. Every community iko na their own local leaders and political shepherd wenye watabaki huu ukiondoka kama leader wa DCP. Hapa juu umesema mko na Mithika Linturi. Wameru wangetaka kujua kesho wakaamua kutembea kwenye DCP ama kuingia kwenye DCP, who is the direct link kutoka hapa juu? Sasa wewe kesho utakuwa hapa, utaenda shughuli zingine sehemu zingine za taifa. Sasa hapa Meru unawaachia nani? Who is the direct link kwa chama ya DCP pamoja na wewe? Juu utapatana na candidate wengi unajaribu hapa, anaambia nitakupeleka kwa Gachagua, kesho pesa yake imeibiwa nini. Kuna vitu kama hizo zinaendelea hapa chini. Tunataka kujua directly who is in charge ya DCP hapa Meru.
Asante sana, hiyo ni swali nzuri sana. Chama yetu ni mpya, ni ile Wakikuyu wanaita wanga, brand new. Hata hatujamaliza mwezi moja na imepata umaarufu sana. Saa hii ndio tutatengeneza structures yetu. Kuna huyu kiongozi anaitwa Muriungi, ndio coordinator wetu, na leo nimefungua ofisi, it is open. Utakuta Bwana Muriungi pale, na ile kazi tumempatia ni kuestablish structures hapa Meru. Kwanza tumemwambia atengeneze County Aspirants Forum, wale wote ambaye wanataka kupigania viti ya governor, senator, women rep, mbunge na MCAs waanze kuongea, wakubaliane, kwa sababu tutakuwa na free and fair nomination na hatutaki maneno ya mchezo ama maneno ya ujanja. Tungetaka wale wote ambaye wanataka viti katika DCP wakuwe na County Aspirants Forum. Kutoka hapo, hao watu wote wanataka viti chini ya huyu coordinator Bwana Muriungi watasikizana, wachukue interim officials katika hapa Meru: chairman, secretary, treasurer, organizing secretary, women leader, youth leader. Sisi ni chama mpya, we are only one month old. Nilizindua hii chama tariki 15 mwezi uliopita. Kwa hivyo ni chama changa, lakini iko na umaarufu. Kwa hivyo tupewe nafasi tuunde branch executive, lakini tayari ofisi imefunguliwa na iko coordinator pale. Ukienda hata kesho utapata huduma, utaelezwa mambo ya chama.
Wow, swali ya pili, wewe wakati ulikuwa unasikiza ground, mimi nilikuwa nakusikiza all the way from Nairobi, vile umekuja ukisimama ukiongea. Kitu moja imejitokeza ni bayana uko na vita na viongozi wa Meru ambao umechaguliwa na umetangaza wewe mwenyewe, kwanza wabunge, kuanzia senator, wabunge, umekuja tu ukiwashambulia. Tungetaka kujua shida yako haswa na viongozi wa Meru sana sana wabunge na senator ni nini?
Mimi sina shida na kiongozi yeyote. Niko na shida na William Ruto kwa sababu amefinya wa Meru, amefinya watu ya mlima, amefinya wa Kenya. Kwa sababu ya hiyo niko na shida na watu ya Meru, wako na shida na wale viongozi ambaye wanampigia makofi akiumiza watu. Wale viongozi kama sasa tuko na vifo ya majenzi. Majenzi wameuawa, watoto wetu wanauawa kila siku. Hakuna mbunge hata moja hapa Meru ameongea kuambia Ruto ni makosa. Tuko na shida na hawa kwa sababu imekuwaje serikali ya William Ruto inaua watoto? Wewe ni mjumbe umechaguliwa na uongei. Mimi niko na shida na hawa viongozi wa Meru kwa sababu wanafanya sisi tuonekane fala, wanafanya William Ruto atudharau kama watu ya Meru. Pale Eldoret, Uasin Gishu County, kulikuwa na kitu inaitwa empowerment program na ilikuwa kwa runinga pale. Vijana ya kwa Ruto nyumbani wamepelekewa matatu, vijana 10 10 wanapewa matatu moja, wamepewa pikipiki vijana watatu Laini kutoka asubuhi wapewe kila moja ya maharagwe. Mimi niko na shida na hao viongozi wetu. Pale kwa William Ruto, vijana ya kwao ya jamii yake, anawapeleka jeshi, anawapeleka KWS, anawapeleka KFS, anawapeleka NYS, anawapeleka Canada wakafanya kazi, anawapeleka Jerumani. Hapa kwetu wabunge wanapewa pesa wapatie vijana wakatupe mawe. Leo tukiwa pale Nguvu, kama ulikuweko, mbunge wa area hiyo alipatia vijana pesa watutupie mawe. William Ruto vijana ya kwao anawapeleka jeshi kuwasaidia maisha yao yote na familia zao. Hapa kwetu Mlimani, hasa hapa Meru, kwa sababu ya kutudharau na kwa sababu ya hawa wabunge kumkubalia William Ruto kudharau jamii yetu, anawapatia pesa wakatupe mawe. Tumefika hapa Tuskys, huyu senator amepatia vijana pesa waakishe moto kwa barabara. Vijana wetu wa Meru wanaambiwa shikeni 500 muakishe moto kwa barabara, Riggy G na watu yake wasifike Meru. Na kwao nyumbani ni mambo naendelea, mambo mzuri sana. Sasa mimi nikiwa kiongozi, nikiuliza wa Meru kama tabia hao viongozi inafaa, si ati mimi nawatukana, mimi nakuwa kiongozi ya kuongea ukweli. Na mimi nimeaibika sana nikiwa hapa Meru. Nimeaibika sana nikiona vile William Ruto anatubeba na vile anatutumia vibaya na vile wabunge wetu wamekubali William Ruto atukosee heshima. Kama sasa kesho pale Igembe North, mjumbe hapo amepewa pesa shilingi bilioni 1 na William Ruto, anapanga vijana ati ya kutupia sisi mawe.
Lakini mheshimiwa, mtu anaweza uliza kuna ushahidi gani wa kuthibitisha ni wabunge wanahusika?
Sasa wewe umeona mawe ikitupwa? Si umeona? Unafikiri wanatupa bila kulipwa? Sasa mtu ya Ruto hapo ni nani? Hao walikuwa wamebeba mabango imeandikwa Ruto Kindiki, wanatupa mawe. Sasa wewe unahitaji kuwa umesoma mpaka darasa gani kujua nani ametuma hiyo watu? Wale watu wanatupa mawe wanasema sisi ni watu ya Kasongo na Kindiki ndio wanatupa mawe. Sio lazima ukuwe umeenda hata standard 4 kama ile watu Ruto wanatuma kutukana sisi watu ya standard 4, standard 6. Sasa mimi nataka kuomba mjumbe ya Igembe North na mjumbe ya Tigania East, tafadhali, hata kama mmepewa pesa na William Ruto, hao watu ya Tigania East na wa Igembe North walichagua nyinyi, ni wazazi wenu. Mnabia vijana wakapige hao mawe, na wakiumizwa, mamako akiumia, ndugu yako akiumia, mbona mnakubalia William Ruto kupiganisha watu ya mlima? Kwao anafanya maendeleo, anajenga vijana, anawasaidia. Wewe mjumbe wa Tigania East na wewe ya Igembe North, mnachukua pesa kwa William Ruto na Bwana Soprano, mnakuja kupea vijana wapigane. Mimi ningetaka kuomba vijana wetu, na nimewaambia leo, mkipewa pesa mfanye vile hawa Tuskys walifanya. Mnazima simu, mnaingia kwa mkutano ya Riggy G, mnaendelea. Kwa sababu hii pesa ya siasa haina receipt na haina deni. Msikubali watoto wetu. Mimi namuomba watu ya Meru, nyinyi ni watu ya amani, ni watu mumesoma. Hata kama muko na shida ya pesa, na mimi naelewa muko na shida ya pesa, tafadhalini chukueni pesa, msime simu. Usikubali kupiga mama yako na mawe, usikubali kupiga ndugu yako, usikubali kuumiza mtu ambaye ni jirani, kwa sababu sisi tukishaondoka, William Ruto wako kwao, utabaki na ndugu yako hapo nyumbani, utabaki na mama yako hapo nyumbani.
Wow. Kweli kweli.
Mimi vita yangu na hii wajumbe ya Meru ni hiyo. Tena hawaongei kwa bunge, hakuna mswada wanalete. Huyu mbunge ya Igembe North hajasema kitu bunge. Huyu Tigania East hakuna kitu amesema. Huyu wa Igembe Central hakuna kitu amesema bunge. Huyu alitupiga mawe, huyu wa Imenti South tangu achaguliwe hakuna kitu amesema bunge hata moja. Sasa hii watu ya Meru wamebaki peke yao, hakuna mtu ya kuwasaidia, hakuna mtu ya kuwatetea. Sasa mimi nikija nyumbani lazima nichanue watu yangu, niwaambie lazima tubadilishe hii watu.
Yes. Mheshimiwa, kabla tujaenda kwa mwenzangu, tungetaka kujua, tumekuona wakati umetembea Pwani, ukawa Ukambani, ulikuwa umejiunga na viongozi wengine ambao mko nao kwenye mlengo mmoja, Kalonzo, akina Natembeya, na Matiang'i labda. So watu wameuliza kwa nini umekuja Meru peke yako, hujaandamana na the other cousins?
Asante. Mimi ni mtoto mwerevu. Kwani nitalete wageni nyumbani kabla sijafagia nyumba? Si lazima nikuja nyumbani, nifagie, nitayarishe, Nipange chai, nipange chakula, alafu nilete wageni. Nimekuja kwanza kupanga mambo ya nyumbani. Kama leo ningewaleta watupiwe mawe, hiyo ilikuwa imepangwa, ingekuwa namna gani? Sasa kwanza mimi si mtu mjinga. Mimi ni mtu ambaye anaelewa maneno. Kwanza mimi naunganisha nyumbani, nafagia nyumbani, natayarisha vizuri nyumbani, alafu nitalete wageni. Wageni nitalete. Kwanza nataka tuongee mambo yetu ya nyumbani kwanza. Unajua mambo ya nyumbani lazima umalize mambo ya nyumbani na watu ya nyumbani. Ukishasikizana na watu ya nyumbani wanakuambia nenda lete wageni. Sasa wamenituma wamesema nenda lete wageni, na mimi tumekubaliana na hao, na nyinyi mchunge nyumbani. Msikubalie uchafu hapa nyumbani, msikubalie watu ya mawe, msikubali watu ya maharagwe, msikubali watu ya kukosea Wameru heshima. Kwa hivyo nitawalete wageni wakati ambaye imefaa. Nilikuja kwanza kufagia nyumbani, kuhakikisha nyumbani iko sawa. Nikishaona yote iko sawa, ninaleta wageni.
Yes, Mheshimiwa Rigathi.
Sasa mimi nikuulize, huyo mtoto unasema alichaguliwa na nani? Kuna mtu alimpigia kura? Sasa mimi nakuuliza, huyo ni mfanyikazi wa William Ruto amechukua. Na mfanyikazi anaweza chukua yule yoyote ambaye anataka. Kuna viti ya kupeanwa na kuna viti ya kuchaguliwa. Na sisi tunasema tunataka viti ya kuchaguliwa. Hatutaki ya kupewa. Hatutaki William Ruto atupee viti. Tunataka tuchaguliwa na wananchi ndio tuchukue mandate kutoka kwa wananchi. Ile kitu ingekuwa ya maana ni huyu unasema mtoto wa nyumbani. Uniambie, tangu apewe hiyo kazi, iko barabara ngapi imejengwa hapa Meru? Iko maji gani imeunganishwa? Iko stima gani imeunganishwa? Wameru wanaendelea kuuawa pale kwa mpaka ya Igembe na Isiolo, wanauawa kama kuku. Hakuna kitu tumepata faida, kwa sababu yule si kiongozi, ni mfanyikazi. Anafanya tu vile anaambiwa na William Ruto. Sisi hatukutaka mfanyikazi wa William Ruto. Sisi tulichagua kiongozi, na watu wanapatiwa nafasi wajichagulie kiongozi wao. Na sisi tunasema William Ruto ndio tuko na shida na yeye. Na kama tuko na shida na yeye, tuko pia na shida na wafanyikazi yake, kwa sababu wanafuata vile anasema. Mimi ningetaka kusema ya kwamba uamuzi wa viongozi unafanyangwa na wananchi, na katiba ya Kenya ilikuwa inaeleza wazi vile rais na naibu wake wanachaguliwa, kwa sababu hiyo iko kwa katiba ya kwamba hawa ni watu ya kuchaguliwa na Wakenya wanatakiwa wapate nafasi wachague. Mambo iliyo kotini sitaki niongee juu yake kwa sababu itakuwa hiyo ni kukeuka sheria. Wacha tupatie mahakama nafasi iamue kulingana na uamuzi ambaye itatolewa na mahakama. Tutaamua, tukitosheka tunaendelea, tusipotosheka tunaenda koti ya rufaa.
Koti ya rufaa inaamua, tukitosheka tunaendelea, tusipotosheka tunaenda Supreme Court. Hiyo ni mambo iko kotini na haitakuwa vizuri tuongee juu yake kwa sababu tunawachia koti iamue, mawakili waendelee wakae hapo kotini.
Kweli. Ni kweli. Pia nikimalizia mheshimiwa, ningetaka kujua Meru tumeona uko na Mithika Linturi katika chama ya DCP. Najua tunasikizwa na kutazamwa Meru na pia Tharaka Nithi. Tharaka Nithi kuna viongozi ambao wako katika chama ya DCP.
Chama ya DCP ni chama changa sana, na ndio tutatengeneza uongozi katika kila kaunti. Na hapo Tharaka Nithi kuna viongozi ambayo watakuwa wakijiunga na chama chetu cha DCP, kwa sababu watu ya Tharaka Nithi ni watu wetu, ni wafuasi wetu, na ni lazima tutawashirikisha kikamilifu katika chama cha DCP.
Asante Mheshimiwa, ningependa tu kuuliza maswali matatu. Swali la kwanza ni chama cha DCP, kulingana na wale mnashindana nao, wanasema ni chama cha mlima, wanajaribu kukifanya kiwe chama cha kikabila. Najua hili jambo litakuwa ngumu sana kukiuza katika sehemu zingine za nchi hii. Je, jambo hili mtalishughulikia namna gani? Swali la pili, mmesema William Ruto ni one term. Nyinyi mko na suluhisho gani mkichukua serikali kwa matatizo ambayo inakumba Wakenya? Swali la mwisho, nominations ni kitu ambacho hakijaifanyika katika vyama vya kisiasa. Vyama vingi vya kisiasa vimejaribu kufanya nominations lakini haijai kuwa free and fair. Nyinyi mtafanyaje? Ni science gani mtatumia kuhakikisha kwamba nomination zenu zimekuwa free and fair? Mwisho kabisa, ni nani huyo unaita mtu wa soprano?
Kwanza William Ruto amezoea kuita mimi na watu ya mlima wa kabila. Wewe usiangukie hiyo mtego ya Ruto. Yeye tukimchagua tulijua si Mumeru, si Muembu, si Mkikuyu. Siku hiyo alikuwa anasema sisi ni wazalendo. Saa ile mlima imekataa mambo yake, anasema sisi ni wa kabila. Yeye ndiye mwenye kuendesha hiyo propaganda ya kwamba chama cha DCP ni cha ukabila. Deputy Party Leader wa chama cha DCP anaitwa Cleophas Malala. Anatoka mkoa wa Magharibi. Yeye hapana mtu ya mlima. Chairman wetu wa chama cha DCP Bwana Parasina anatoka Kajiado. Yeye si mtu ya mlima. Deputy Secretary General anaitwa Madam Owino, anatoka Kisumu. Yeye si mtu ya mlima. Chama chetu kiko na wakilishi katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Na nilipotembea Pwani, uliona vile nilikaribishwa. Tuko na kijana anaitwa Furaha Chengo ambaye ako katika NEC, anatoka pale Kilifi. Tuko na mtu anaitwa Mwita kutoka pale Kuria, Migori County. Tuko na kijana mwingine kutoka pale Taita Taveta. Chama chetu ni cha kitaifa, lakini kiko na umaarufu zaidi kwa mlima, na inakuanga namna hiyo kwa kila chama. Inakuwa ni chama national, lakini iko na umaarufu sana pahali moja. Kwa hivyo usiangukie hiyo propaganda ya William Ruto ati Rigathi Gachagua ni mkabila, DCP ni kabila, watu ya mlima ni wa kabila. Anamejua sisi ni wa kabila, saa ile tumemkataa. Siku tulimpenda, siku mimi mwenyewe nilikuwa nampigia debe, alikuwa anasema mimi ni mzalendo wa Kenya. Siku nimemwambia umetusaliti, umetudanganya, amepiduka amesema mimi ni mkabila. So mimi sitaki uangukie hiyo mtego. Number 2, tunasema one term ndio. Unatuuliza tuko na mpango gani? Tuko na mpango mingi sana. Tuko na mpango ya kurekebisha uchumi wetu. Tuko na mpango ya kurekebisha mfumo wa masomo yetu. Tuko na mpango ya kurekebisha mfumo wa matibabu. Tuko na mpango wa kuokoa payslip ambaye William Ruto amevamia, imezoroteka. Lakini hiyo mipango yote hawezi faulu William Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo mpango wa maana na wa dharura na very urgent and most important, ndio hii mpango yote ifaulu. Mpango ya kwanza ni Ruto must go, na ndio mpango mimi ndio naongoza tukiwa na wengine. Na tusipofaulu kwa hiyo mpango, hii ingine yote haitafaulu.
Na ndio yeye analalamika ati hatuna mpango. Analalamika kwa sababu ile mpango tuko nayo ni ya kumuumiza, ya kumfukuza yeye. Sasa lazima alalamike, inaeleweka ni kwa nini analalamika. Lakini mipango tuko na nzuri sana ya kurekebisha Kenya na uchumi wetu. Lakini ndio hiyo maneno yote ifaulu, mpango ya kwanza ni huyu akuwe one term. Mambo ya nomination ni kweli. Nomination ya chama ambayo iko na umaarufu inakuanga na mashindano kali sana. In fact, as we speak, hapa Meru tayari wale wamejiandikisha kuwa watapigania viti na chama cha DCP ni 168 tayari, na hii ni chama ya mwezi moja. Kwa hivyo mashindano ndani ya DCP itakuwa makali sana. Nikiwa kiongozi wa hiyo chama, tukiwa na kamati yangu kuu, lazima tukue waangalifu sana, tusiue chama yetu. Njia moja ya kuua chama ni kuleta mchezo na mapendeleo katika nomination. Mimi nataka kuhakikishia watu wetu wa Meru na watu wa Tharaka Nithi na watu wa Embu na katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya ya kwamba mambo ya nomination tutaweka National Elections Board ambaye itakuwa ni independent. Hakuna mtu yeyote hata hapa Meru, Mithika Linturi akiwa National Organizing Secretary hawezi kuwa na msemo wowote mambo ya nomination. Hakuna mtu yeyote officer wa chama anaweza influence outcome ya nomination. Itakuwa na National Elections Board ambaye mimi mwenyewe nitaweka, na mimi nitaweka nikijua nikianguka hapo, nikikubalia nomination iharibiwe, sitakuwa na chama. Hii chama yetu itaharibika, na siwezi kubali. Hii ni chama tumeunda na tumeumia sana, na ni chama ambaye tunapigia debe. Lazima tukue waangalifu, hasa mimi mwenyewe. Na mimi nataka nitoe hakikisho kwa watu ya Meru ya kwamba nominations will be free and fair. Hakuna mtu ataleta mapendeleo, hakuna mtu ataleta ile mtu anataka. Maofficers wote watakaa kando, tutawachia watu wa Meru watupatie yule kiongozi ambaye wanapendelea katika kila nafasi ya uongozi.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuna Mmeru saa hii ameketi anakuangalia anauliza, Rigathi Gachagua, hii ni hasira ako nayo,
Mimi hasira niko nayo si yangu, ni ya watu wa Meru.
sio ya kufutwa kazi?
Hapana. Kama watu ya Meru wamekasirika, mimi nitakuwa na furaha. Mimi ni kiongozi hao wa Meru, mimi ni mtoto wao. Wa Meru ndio wamekasirika kwa kudanganywa, sio mimi. Hao wa Meru, William Ruto aliwaambia ataweka pesa kwa mfuko. Kuliko aweke pesa kwa mfuko, ile kidogo walikuwa kwa mfuko akatoa akaenda naye. Ile wizi inaendelea. Ile amefuta watoto wetu, amefuta Japheth Koome, amefuta huyu Linturi bure, akimwekelea ati wizi ya fertilizer, na hawa ndio wenye kuiba fertilizer. Wameru wamekasirika na William Ruto na ndio wanasema one term. Sasa mimi nauliza wewe Martin, mimi ni kiongozi, mimi ni mtoto wa Meru. Kama watu wangu wa Meru wako na hasira, unataka mimi nikuwe nikicheka? Mimi ni kiongozi, mimi nafuata vile watu wanakaa. Ile mood iko Meru ni hasira, kwa sababu walidanganywa.
Unasikiza ground.
Mimi nasikiza ground, wa Meru wamejaa hasira. Sasa unataka nicheke? Unless mimi nilipwe pesa mingi sana kucheka. Umesikia nimeweka bei ya kucheka? Bei ya kucheka iko kali sana.
Imefika ngapi sasa?
Wameru wamesema kwenda mkutano ya uongo 3,000, kupiga makofi 2,000, kucheka 1,000. Sasa hiyo ni bei ya Meru. Sasa mimi nikiwa kiongozi, unajua yako iko juu zaidi. Sasa mimi niseme mimi nasikiza ground, na hasira Martin si yangu, ni ya Wameru, ni ya Wakenya. Hakuna Mkenya anafurahi watoto wakiuawa Martin. Mimi nikuulize, kama wewe unaua watoto wachanga, vijana wadogo, hata leo hapo Kasarani kuna kijana amepigwa risasi na polisi 18 years. Sasa mimi nikiwa mzazi nasikiaje? Lazima nikuwe na hasira. Na watu waseme ati mimi niko na hasira, ati nilifukuzwa kwa kiti. Nilifukuzwa ndio, lakini ile hasira niko nayo ni hasira ya watu wa Kenya ya kudanganywa. Na mimi sana ninajilaumu sana kwa sababu hao wa Meru, mimi ndio nilete huyu William Ruto hapa, nikaambia ni mtu mzuri, kumbe ilikuwa ni fisi imevaa ngozi ya kondoo. Na nichukue nafasi hii nikiwa hapa Meru, watu wangu wa Meru, Nikinyenyekea, nikiwa na aibu mingi sana, nataka kuomba msamaha kwa sababu mimi ndio nileta William Ruto hapa, nikamwambia ni muungwana, ni mtu mzuri, mpatie kura, nataka munisamehe. Kufanya makosa sio baya, ubaya ni kurudia. Hiyo makosa nilifanya sitarudia tena. Nitakuwa mwangalifu, nitachunguza mtu vizuri, na sana sana nitasikiza nyinyi ground vile inasema, ndio tusifanye ile makosa tulifanya ya kulete mtu ambaye hatujui vizuri, tunampigia kura, ametugeuka, amekuwa mnyama, ametunyanyasa, ametuaibisha na ametufanyia mambo ambaye haitakiwi ifanyiwe binadamu.
Naam. Mheshimiwa Rigathi, maswali mawili. Mambo ya msamaha na makosa. Mnamo tarehe 21 Julai mwaka 2023, matamshi yako ni haya: "You cannot go to the streets and expect police to come kiss you." Hii ilikuwa ni wakati wa maandamano ya ODM. So mwananchi saa hii mahali yuko anajiuliza, mbona Rigathi Gachagua nasikia ni kama ako na double speak. Number two, umesema mambo ya Rift Valley, vile ambavyo President Ruto anapeleka watu wa huko ng'ambo, anawapea kazi ya jeshi. Meru anauliza, wewe wakati ulikuwa naibu wa rais ulipatia Wameru wangapi kazi? Watu wangapi walitoka Embu kuwapatia kazi? Watu wangapi wa Tharaka Nithi uliwapatia kazi? Kwa sababu wewe pia ulikuwa na nafasi kama ambayo President Ruto ako nayo sasa.
Mimi kwa kwanza vile nilisema ni polisi wafanya kazi yao kisheria. Hakuna pahali nilisema watu wauawe na polisi. Polisi watumie sheria, watumie ile inaitwa necessary force. Na hiyo nilikuwa naunga mkono. Siku ilianza mauaji ndio tulikosana na William Ruto. Na ukikumbuka nilienda Mombasa kwa press conference na nikasema ni makosa kuua Gen Z. Na nilikuwa kwa kiti. Kwa hivyo mtu aseme ati nimepindua lugha ati kwa sababu niko nje. June 26 nikiwa deputy president, nilienda Mombasa nikatoa taarifa kukashifu uuaji wa watoto na polisi. I'm on record. Number 2, mimi nikiwa kazini mwaka ya kwanza nilipigania watu sana wa Meru. Huyu Kithure Kindiki mimi ndio nilipigania akakuwa waziri. Huyu Mithika Linturi mimi nilipigania akakuwa waziri.
Kithure Kindiki, president alituambia kwamba yeye ndiye alikuwa anafaa kuwa naibu wa rais kutoka mwanzo.
Yeye hiyo ni mazungumzo. Hiyo ni ile inaitwa story ya jamba. Mimi nilipigania yeye, Japhet Koome akakuwa Inspector General. Na watu wengi sana nikiwa pale. Mpaka siku ameanza kufutafuta watu nikamwambia unafanya makosa. Mambo ya jeshi hiyo rais ndio anafanya. Mambo ya prison ndio anafanya. Lakini zile nafasi za Mlima Kenya nilikuwa nimepigania. Pahali tulitania shida ni kwamba hii watu wamewapatia kazi, alafu chini yake ameweka ma PS ya jamii yake. Kama Linturi alikuwa waziri anamwekea Rono. Unaona? Unakuta mtu alikuwa anaitwa Professor Ndung'u anawekea Kiptoo. Unaona? Alice Wahome anawekea Korir. Hiyo ndio mambo ya William Ruto. Kabla nimjue vizuri, inakuwa mtu yangu wako pale ni flower girl. Kama sasa huyu IG anaitwa Kanja, ni mtu tu ya kukaa pale. Hapo chini yake iko Langat, huyu ameua watu. Na mimi nimeuliza rais, wewe ulipiga kelele ati Kinoti hakupeleka maneno vizuri, ati watu waliuawa akiwa DCI, ukafukuza Kinoti, na ni sawa na tukakubali. Mbona wewe rais, mtu ya kwako anaitwa Lagat, iko madai ya kwamba ameua mtu, mbona unamshikilia? Vile vile ulifanyia Kinoti na uliita press conference ukasema hii Kinoti nisema akwende. Kama wewe si mkabila, vile unajaribu kusema ati mimi ndio mkabila, huyu Lagat mtu ya kabila yako unakinga yeye kwa nini? Na madai ile ile ilikuwa juu ya Kinoti, ndio madai iko juu ya Lagat. Why are you having double speak? Kuwa muungwana. Kinoti ilikuwa madai ya kwamba watu waliumizwa wakiwa DCI. Sasa mtu ya kwako anaitwa Lagat, kijana amekufa akiwa kwa cell, na yeye ndiye mlalamishi, na maneno yote inaelekea yeye, unamkinga, unasema ati step aside. Hiyo ni uongo. Hakuna provision anywhere katika sheria za Kenya ya stepping aside. Ange resign ama angekuwa suspended.
Na hakuna hiyo ni sarakasi, hiyo mtu atarudi tu kazi baada ya wiki 2. Na wewe uliumiza Kinoti na ukasema akwende, huwezi kubali hiyo maneno. Kwa nini hatuwezi kuwa with the same standard the way ulifanyia DCI Kinoti, ukasema akiwa pale kulikuwa maneno haitakikani, huyu ni mtu ya kabila yako, si hata yeye umuondoe vile uliondoa Bwana George Kinoti?
Mheshimiwa Rigathi, uko na mpango siku moja kwenda kupopularize DCP Rift Valley, especially?
Mimi nitaenda Rift Valley, na mimi nataka kuuliza William Ruto, vile mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kuja Mlima Kenya, ulikuwa huko kila siku na hakuna mtu alikuuliza. Hata mimi usinihangaishe, wacha hata mimi niende niuze chama yangu katika bonde la Ufa. Juzi nilikuwa niende Western, akanipangia maaskari karibu waue Senator Methu na Senator Karungo, ni mimi walikuwa wanatafuta. Rais hataki nitoke kwa mlima, anataka nikae tu hapo kwa mlima. Lakini mimi nitaenda Rift Valley, nitaenda Bomet, nitaenda Kericho, nitaenda Eldoret, nitaenda Rift Valley. Rais akitaka kuambia watu yake waniumize, wacha waniumize, hii watu wa mlima waone. Kwa sababu yeye siku amekosana na Rais Uhuru Kenyatta, na Rais Kenyatta hakumfukuza vile alinifukuza. Rais Kenyatta alimkubalia, alikuwa hapa Meru kila siku, hakuna mtu alimuuliza. Mbona yeye anatukataza kwenda nje ya mlima? Anatupangia askari watuumize. Lakini hapa nyumbani kwa mlima hawezi panga askari, anapatia wabunge pesa wapange wahuni, wapange goons hapa nyumbani, ndio ati ionekane ni watu wetu wa nyumbani wanapigana. Anatubeba ufala sana, ati tupigane ndio ionekane ati sisi ni watu wajinga. Kwa hivyo mimi nitaenda Rift Valley, na mimi nataka kumuuliza William Ruto, vile Uhuru Kenyatta alikukubalia na hakutatiza wewe, ukakuja mlimani kutafuta umaarufu na kutafuta support, hata wewe ukuwe muungwana, ukubalie mimi na usinipangie jama ya polisi na wakora, niingie Rift Valley pia niuze chama changu kwa watu ya Rift Valley ambao ni watu wazuri, na mimi nawashukuru walinipigia kura. Watu ya bonde la Ufa bado kosea mimi, bado kosea watu ya mlima. Ile mtu tuko naye na shida ni William Ruto, sio jamii ya Wakalenjin. Sisi hatuna shida hata kidogo na jamii ya Wakalenjin, ni watu wazuri, ni watu waangwana, na sisi tupewe nafasi tuende tuongee na hao, tuwaalike kwa chama chetu, tusaidiane na hao, kwa sababu pia hao ni Wakenya na walalamika vile Wakenya wengine wanalalamika.
Aibwega sana Bwana Rigathi. Ati umesema Kinoti na Koome, kati yawe na president, nani alitetea, nani alifuta Koome? Naona kama Koome, kama sijazeeka sana, alifutwa ukiwa kwa ofisi. Kinoti alifutwa akiwa kwa ofisi. Na hadi na tutwire ipo twendete na ana bae bali betu na batubuta. Juzi ulisema ulikuwa unatetea Bwana Kanja. Ulikuwa unatetea Bwana Kanja achaguliwa kama ulikuwa unapenda Koome?
Wacha nikwambie ndugu yangu, nguvu ya kuandika watu ya majeshi na ya polisi ni ya rais, sio ya naibu wa rais. Mimi nilimwambia Koome, nilipoona dalili rais anataka kufuta yeye, nilimtafuta na nikamwambia kuwe mwangalifu, na nilimwambia kuwe mwangalifu. Akawekwa mtego na rais, mambo ya Gen Z, rais akapata nafasi ya kumfuta. Hakuna kitu mimi ningefanya, yeye ndiye mtu kufuta. Hata huyu Linturi, kama ni mimi ningeulizwa singekubali afutwe, lakini rais ndiye alikuwa na uwezo. Mambo ya Kinoti, rais ndiye alikuwa na uwezo. Huyu Kanja nilimtetea kumwambia wewe kuwa careful. Na mimi namwambia Bwana Kanja, vile naona maneno ikienda, wewe, mimi najua huyu Ruto ni siku tu atakuuza, atakuacha kwa mataa. Ningetaka akuwe mwangalifu. Na nichukue nafasi hii nikiwa hapa nyumbani niongee na maofisa yetu wote wa polisi, hasa wale wa kiwango ya chini. Mimi ni wahisi wafuate sheria. Tunapoongea leo, zaidi ya polisi 10 wako kotini kwa sababu wamefanya kazi kinyume na sheria na wameambiwa na wakubwa yao bila kuandikia hao pahali. Saa ile kimeumana, wamewaruka. Huyu William Ruto ni hatari kwa kuruka mtu. Mimi nataka niambie officers wetu wa polisi, tafadhali, iko sheria ine ningetaka mfuate mkifanya kazi yenu. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Cap 63, the Criminal Procedure Code Cap 75, the Evidence Act Cap 80. Ukifuata hizo vitabu nne hutakuwa na shida. Ukiambiwa uende upige mtu risasi, sasa wale officers wawili wamepiga kijana anaitwa Kariuki risasi, huyu Hoka, wamefikishwa mahakamani. Wale officers walipiga huyu Ojwang pale Central Police Station, wameambiwa na huyu DIG, wamefikishwa kwa bao. Wale ambaye waliumiza watu Marakwet wamefikishwa kwa bao. Wewe polisi, wewe uko na bibi, uko na watoto, mbona unakubali kufuata mambo ya wakubwa, ya kuvuja sheria, ya kufanya mambo ambaye inakeuka sheria ya Kenya? Kikiumana, hao wakubwa wanakuruka wewe, unabaki kwa bao peke yako, bibi yako, watoto wako wanawachwa wakihangaika. Ningetaka kuuliza officers wetu na waomba kwa heshima, please, you have your own life. Don't follow unlawful orders. Don't listen to your bosses blindly. Apply the law. Wewe soma hiyo vitabu nne. Ukiona ile OCPD anakuambia ufanye ni kinyume na hiyo vitabu nne, namwambia bwana OCPD, niko hapa na Criminal Procedure Code inasema namna hii. Ile unaniambia ni kinyume, mimi siwezi. Kama unataka nifanye, niandikie kabarua kidogo. Hakuna mtu atakuandikia. That is what I would like to ask our police officers today from Meru. I have seen more than 10 officers now are before court for things they have done that are unlawful on the instructions of their bosses and William Ruto. Please don't do wrong things. Don't obey unlawful orders. You have your own life, you have your own family, na tafadhali pia ujipende. And again, follow the law because umefundishwa kufuata sheria ukifanya kazi yako kama police officer.
Aiboga sana nkithiria kenda nekeria Mwenda Saba indiratirimene na akuru baria bethaira baiba gwika thiri aja kaunti ya Meru batongetwe mukuru wetagwa Charles Kamwibwa na ambira riria tugatirimana nkwire kuri gitene rimwe betite obicine ya Professor Kithure Kindiki ai minister wa ukaria bwa ndene na Professor Kindiki betite kirwe no tubawamba ba ng'ombe. Professor abaretire obicine ku we deputy president wabera mantu ya wamba ba ng'ombe hata msiende kuuliza professors kwingine, hiyo mimi naenda kumaliza. Nandi ntiji na watigirire mbere witwa gitine kiri mantu ya wamba ba ng'ombe kiuria kiria boraia no withagia ng'ombe ndene ya Nyambene na Tigania ithirikari yumba kwithira ikithagia ng'ombe. Number 2, mkishindwa na serikali tukienda 2027, mkishindwa nyinyi mtakubali. The last one, wabunge wa Meru wale na wale wote wamechaguliwa na niko na heshima na wao, kama wataamua leo wametoka kwa serikali waseme wanataka kuingia DCP, utawakubalia?
Asante. Mambo ya wizi wa ng'ombe pale kwa boda, mimi niling'ang'ana, lakini William Ruto hakutaka hiyo maneno iishe, kwa sababu nilikuwa nafikiri nikiwa deputy president nikitoa agizo itafuatwa. So mimi nikamuagiza Kindiki akiwa waziri aende afanye, akasema wacha aende aulize rais. Rais anamwambia wachana na hiyo maneno. Lakini kwao pale Pokot, pale Marakwet, pale wapi, ikatumwa jeshi na matankas na silaha kali kali mpaka wizi ya ng'ombe ikamalizika. Lakini hapa kwetu Wameru wanaendelea kuuawa kama kuku. Na mimi ndio nasema hawa wabunge wetu, hakuna mtu naongea, wamenyamaza. Huyu Soprano amenyamaza, hao mawaziri wamenyamaza. Na ndio hapo mimi tulikuwa tunakosania na William Ruto, kwa sababu wakati hiyo mimi nilikuwa deputy president, Kindiki ni minister wa interior, Japhet Koome ni IG, na watu wetu wanauawa na tuko kwa ofisi. Ndio baadaye mimi kufuatilia kabisa nikajua huyu William Ruto hataki hiyo vita ishe. Number 2, sisi hatuna shida. Tukishindwa tutakubali, lakini tutashindwa na nani? Hatuwezi shindwa. Hao Wakenya wote hakuna mtu anataka William Ruto. Hii uchaguzi imeisha. In fact it is too far, iko mbali. Bora sisi, na ningetaka nitoe hakikisho kwa Wameru. Mimi mwenyewe Rigathi Gachagua naupigania urais. Kalonzo Musyoka anapigania urais.
Fred Matiang'i anapigania urais. Eugene Wamalwa anapigania urais. Martha Karua anapigania urais. Na wale wengine wote wanataka kuja. Kila mtu apiganie urais, atafute umaarufu wake. Lakini tumekubaliana, huyu Kasongo, William Ruto, tutatoa one candidate. Kati ya sisi wote tutaketi chini tupige hesabu, tuone vile inaingiana. Lakini nataka nitoe uhakikisho ya kwamba muungano wetu tutatoa candidate mmoja wa kupigana na William Ruto. Kama haitakuwa mimi, nitaunga mkono yule ambaye tutakusikizana. Hao pia wamekubali, kama itakuwa ni Riggy G wataniunga mkono. Yangu tu ni kutoa uhakikisho ya kwamba tukiungana tutamtoa. Na mimi niseme hapa Mlimani, tukue careful, tusirudie ile maneno ilikuweko mwaka wa 1992. Moi alituchenga, tukatoa candidate wawili, Mwai Kibaki, Kenneth Matiba. Moi akapitia katikati. Hapa kwa mlima, huyu William Ruto anapanga kusimamisha tu marais wengi kila pahali, ndio tukatakate kura zetu, kwa sababu anajua kura ya kumtoa ni hii ya mlima. Hii mlima ndio tusaidie Wakenya wengine, tusaidiane kumtoa William Ruto. Lazima hii kura yetu iende kwa kikapu moja. Tukikubali tuigawanye, huyu jamaa atarudi, na akirudi atatuhangaisha, tutapata shida mingi sana. Mambo ya wabunge, mimi sina shida na hawa. Mimi bado kosea, mimi ile wamenikosea nimewasamehea. Lakini kama wanataka kuja kwetu, kwa sababu pande ni mbili, hakuna pande ya katikati, pande ya Ruto na pande ya wananchi. Wakiamua watoke pande ya Ruto warudi pahali raia wako. Wenye kusamehea hawa na kuwakubali sio mimi, ni Wameru. Mimi sina msemo. Watu wa Meru, mkiamua hii watu mliambia wasipigie finance bill wakapiga, mnataka kuwasamehea, muwasamehe. Mkiamua ile mtu bado ongea bunge hata siku moja, mnataka kumrudisha bunge akaketi huko bila kusema chochote, hiyo ni uamuzi ya watu ya Meru. Mkiamua ya wale ambaye wanaenda kuletea nyinyi maharagwe, Ruto akipeleka vitu ya maana kwao, mnataka kuwachagua, hiyo ni uamuzi wenu. Mimi kama Mkristo, yule amenikosea nimemsamehea, lakini shida sio yangu na hao wabunge, shida ni ya wananchi. Kwa hivyo wakipata nafasi wafikirie, kama wanataka kwenda nyumbani na Kasongo wataenda nyumbani pamoja. Wafikirie kama watarudi kwa wananchi, waongee na hao, waombe msamaha. Kama watasamehewa, mimi sina uwezo, sina msemo, sijui vile itakuwa. Hiyo ni mambo ya wananchi.
Asante sana. Umetaja Soprano mara mbili. Mwenzangu alikuwa amekuuliza Soprano ni nani?
Sasa unaniuliza swali ambayo wewe mwenyewe unajua.
Ah, mimi sijui.
Unajua ndugu yangu, sisi watu tumesoma literature, kuna language inaitwa figurative language and symbolism. Sio lazima utamuke kila kitu.
So
Kama sasa nikikuita Mandevu, si kila mtu anajua Mandevu ni nani hapa.
na kwa sababu sawa, kwa sababu umesema sisi ni watu moja na wewe ni Meru. Kuna story inaongelewa mahali inasemekana reshuffle ni kama itafanyika na kiti ya CS wa agriculture inaweza pewa Senator Kathuri Murungi. Sasa wewe ungefurahi akipewa hiyo kiti ya CS wa agriculture?
Hiyo itakuwa haina maana. Unajua shida ya Kenya si mawaziri, ni William Ruto. Mawaziri pale hawana kazi, yeye ndiye anafanya kila kitu. Kwanza hawa ya mlima, hawa ni Yesa. Hakuna kitu. Huyo kijana yetu Muriithi amekewa PS pale anaitwa Koril. Haoni hata kama yeye ni mtu. Hata akitoka Muriithi aweke Kathuri, hata ndio baya zaidi, kwa sababu Kathuri ndio mtu ya Yesa zaidi. Unaona? In fact, siku nimeita masenators, siku tumekosana na William Ruto, niko kwa ofisi, maseneta wakataa kujua iko shida gani. Nimewaita kuambia huyu William Ruto amefanyia Wameru hii, amefuta huyu, amefuta huyu, ametukataza barabara, amefanya hii, anatugawanya. Nikawaambia ile yote anatupangia, na nikataka wanisaidie kumsimamisha William Ruto. Huyu Kathuri ndio aliongoza wa senator kwenda kunishtaki kwa William Ruto. Huyo ni mtu yake. Hata afadhali huyu Muriithi 100 times.
At least mimi siku nilikuwa pale, huyu waziri Mureithi alikuja kwangu kuniuliza vile tunaweza saidia watu wa Meru. Ni kijana mzuri by the way, na mimi ningetaka apewe nafasi aendelee, kwa sababu hana maneno mingi na si mtu ya praise and worship. Lakini mimi najua William Ruto anaweza pea Kathuri kwa sababu ni mtu ya Yesa. Lakini mimi naomba Mungu usiku na mchana ampatie, ndio tukue na by election hapa Meru, ndio tunyoroshane na Kasongo. Mimi naomba kama kuwe na by election hapa Meru, ndio sisi na Ruto tuheshimiane. Ningetaka hapa tukue na nafasi ya kinyang'anyiro hapa Meru. Kwa hivyo William Ruto, nakuomba ndugu yangu, haraka na mapema, kesho asubuhi ukiona inafaa, huyu mtu yako ya praise and worship anaitwa Kathuri Murungi, patia yeye waziri, utufungulie kiwanja hapa, turudi hapa tujitafutie senator wetu wa kufanyia watu ya Meru kazi.
Wow. Nikija kwa mheshimiwa, kumekuwa na maandamano Nairobi ya vijana ambao walikuwa wanalalamikia mauaji ya Robert Ojwang pale Central. Ukizungumza kwenye mkutano wako wa awali na wanahabari, ulikuwa umeshauri vijana kuambia ungeonelea ni bora wasiende maandamano, manake labda wangeuliwa. Wakakaidi wakaendelea, na mwingine Kariuki akapigwa risasi ambaye tunamtakia afueni haraka. Sasa tarehe 25 kuna maandamano mengine bado inapangwa Nairobi ya vijana. So leo tungetaka kusikia msimamo wako kwa wapi? Maanake leo ulionekana umevaa mask na watu labda wakahisi una support maandamano ya tarehe 25 ambayo yanakuja. Msimamo wako uko wapi?
Mimi ndugu yangu ni mtu ya kuongea ukweli. Hata nimeona mtu mwingine ameandika kwa mtandao juzi akasema watu naongea ukweli Kenya ni watoto walevi na Riggy G. Sijui kama mliona. Mimi najua huyu Ruto, na ndio tulikosana na yeye. Nilijua vile amepanga na gavana wa Nairobi kuua watoto. William Ruto amekataliwa na Wakenya, ameamua atakuwa akitumia goons kuongoza Kenya. Mimi nilijua kwa sababu niko na watu huko ndani, na nilisema ya kwamba gavana wa Nairobi amepanga na William Ruto kuweka goons ya kuumiza watoto, na ndio nikaambia watoto kama mtaenda, mimi naogofya, niko na wasiwasi, tumepoteza watoto wengi sana na watauawa na watapigwa na hiyo wahuni wamepangwa na gavana wa Nairobi na William Ruto. Ilifanyika vile nilisema. Hao wahuni hakuna mtu ameshikwa, picha zao ziko, walikuwa hapo City Hall na iko video wakisema, gavana wewe ni Igwe, ile kazi umetupatia ya kulinda jiji tumefanya. Mpaka wa leo huyu IG mtu ya Yesa na mtu ya Flower Girl ambaye hana uwezo wote Kenya alisema ya kwamba ati wale magoons walipiga watu Nairobi watashikwa. Huyu governor bado shikwa, hao magoons bado shikwa. Na ndio tunaanza kufikiria. Unajua William Ruto alituma polisi Haiti wakapigane na wakora na majangili. Kwake nyumbani anatumia wakora na majangili kuumiza watu. Ndio tumeanza kufikiria hii askari alituma Haiti walikuwa wameenda kufanya benchmarking jinsi ya kuunda magengi ya kuumiza watu. So hii tarehe 25 mimi siwezi kuambia hii watoto muende msiende. Ile nitasema tu wakuwe careful. Nimeona polisi wakisema watawalinda. Leo polisi wameua mtu Kasarani. Huyu William Ruto hawezi aminika na mtu yeyote. Amemwaga damu mingi sana Kenya. Amemwaga damu ya watoto na anaonekana hatosheki na damu ya watoto. Na sijui anabishana nini na watoto, kwa sababu ukikumbuka pale kanisa la Kiambaa 207 watoto walikufa. Hawa watoto wa Gen Z ameua. Pale Southern, pale Sudan, zile bunduki zinatumika zimetoka Kenya. Na ni rais ameidhinisha hizo bunduki zinaua watoto. Sasa mimi nikiona ako na haja sana na damu hasa ya watoto. Kwa hivyo hii tariki 25 mimi nasema watoto wangu, watoto wetu, kama mtaona mtaenda kwa barabara ni haki yenu, lakini mkuwe careful. Wewe governor wa Nairobi, mimi niliongelesha watu ya mlima pale Nairobi, watu 500,000 wakakupigia kura.
Wewe umewageuka. Umekuwa ni mtu ya kupanga goons kupora mali yao na kuua watoto na kupiga watoto. Na kuomba wewe governor uache na neno. Hata kama Ruto anakutuma, ukumbuke ya kwamba hao wafanyabiashara ya Nairobi ndio walikupigia wewe kura, ndio ukakuwa governor wa Nairobi. Na inakuwa ni aibu kubwa sana. Mageng wanapiga watu wamesimamiwa na polisi. Na mimi niulize hao polisi wetu, nyinyi ni wazazi, nyinyi ni Wakenya, mnasikiaje rohoni mwenu mkiescort wakora wamejihami na maslaha kupiga watoto, kuvujavuja maduka, kuimba mali ya kila mtu? Na mimi nikuulize ndugu yangu, hii ni serikali aina gani ambaye polisi wana escort goons kwenda kupiga watu, kwenda kuvujavuja maduka na kuiba mali ya watu? Kwa hivyo mimi tukingoja hii tarehe 25, I hope police, you have learned your lesson. Mtakataa amri ya William Ruto ya kukubalia magengi hapo Nairobi yamepangwa na governor kuumiza watu na kuiba mali ya watu wa Kenya. I hope your conscience will be pricked to apply some sense, some patriotism to your country, and don't escort criminal gangs to beat people up, to kill people, to cause mayhem, to loot, and to destroy property. That is my plea to our police officers, not just in Nairobi, but the whole country.
Na nikija kwako Mheshimiwa Riggy G, former governor wa Meru County Kawira Mwangaza on Thursday hapa alizungumza na vyombo vya habari jioni, na angetaka kusikia mwelekeo wako na msimamo wako kwa sasa, juu wakati anang'olewa kwenye kiti, wakati vita yake imeanza, wewe ndio ulikuwa deputy president, ukajaribu kusaidia labda ukashindwa. So angetaka kujua mpaka wa leo msimamo wako uko wapi? Kiti ilienda, kuna gavana mpya Meru County, msimamo wako ni upi hasa?
Mimi hiyo maneno iko kotini. Ukweli ni kwamba mimi nilijaribu kuokoa Meru. Vita kati ya governor na MPs na MCA imeleta hasara kubwa sana kwa maendeleo ya Meru kwa hiyo mwaka tatu. Na ndio mimi karibu mara tatu nilijaribu kuwaweka pamoja nikiwa mtoto wa nyumbani, nikijua ya kwamba hiyo vita ya governor na MCAs na MPs haina faida yoyote katika Meru. Nikakuja kujua ya kwamba William Ruto ndio hakutaka kuwe na amani katika Meru. Ndio alikuwa anaita MCAs na MP anamwambia wapige governor. Anaita governor anamwambia atamsaidia. Anawapiganisha. Na mimi hata nikijaribu, ni William Ruto alipiganisha hawa.
So president ndiye alikuwa anawapiganisha.
Na tumeenda hasara kubwa sana kama watu wa Meru. Na mimi nataka kuambia my sister Kawira Mwangaza, mimi nakupenda na kuheshimu. Wewe ukidanganywa ati William Ruto atakusaidia kwa hii kesi iko kotini, you are wasting your time. Mwenye kupiga wewe ni William Ruto. Na hakuna usaidizi utapata kwa William Ruto. Wewe uombe Mwenyezi Mungu, ufuate kesi yako kotini bila kurudi kufikiria nyuma ati William Ruto na mtu ya Soprano watakusaidia. Hakuna usaidizi utapata kutoka hapo. Hawa wabunge walikuwa na shida kwa William Ruto wakimsindikisha tusaidie kutoa Kawira. Kawira na yeye anakimbia kwa Ruto, nisaidie. Ruto anamwambia nitakusaidia. Akitoka anaita wabunge anasema sukuma mama. Huyo ndio kazi ya William Ruto. Na mimi kazi nilijaribu kuleta amani katika Meru, ndio alitatiza. Nilikuwa the first time I succeeded. Nikawaunganisha wakakubali kufanya kazi pamoja. William Ruto akaita Kathuri na wabunge akasema endeleeni kusukuma mama. Kutoka hapo anaita mama anasema hii wabunge wanakusukuma mama, niko na wewe, ng'ang'ana wewe kama mama. Na manake ilikuwa kwa sababu hakuna kazi alipanga kufanya Meru. Aweke ugomvi na shida Meru ndio kazi ikose kufanyika na aone pahali ya kupotea. Na ukweli ni kwamba mimi nilikuwa na aibu sana. Mkutano yote ya William Ruto na viongozi wa Meru ilikuwa ni ya kuongea mambo ya Kawira. Hakuna barabara. Wabunge walikuwa wakifika wameongozwa na senator, wameongozwa na wabunge wakifika, rais tusaidie kufukuza Kawira. Meru mnataka namna gani? Tusaidie kufukuza Kawira. Sasa hiyo ni mambo gani? Hakuna mambo ya barabara, hakuna mambo ya maji, hakuna mambo ya stima, hakuna mambo ya masomo. Na hii vita ilitokea Meru.
Ya William Ruto kupiganisha Kawira na wabunge na MCAs ilikuwa ni kwa sababu hakuwa na mpango yoyote ya kufanya kazi yoyote katika Meru, na alikuwa atumie hii kama excuse ya kwamba kazi imekosa kufanyika Meru kwa sababu iko vita kati ya governor na kati ya MPs. Sasa mimi nataka kuuliza William Ruto, kama vita ya Kawira na wabunge na MCA ndio ilifanya ukose kufanya kazi Meru, Kawira sasa ametoka, jenga barabara, unganisha stima, tengeneza maji, tufanyie kazi ambayo inaonekana. Wewe ulisema Rigathi Gachagua ndio anazuia wewe kufanya kazi Meru, ukaambia hii wajumbe nisaidie kufukuza Riggy G ndio maendeleo ya Meru ifanyike. Tangu nitoke sasa ni mwezi 9, hakuna barabara umejenga, hakuna maji umelete, hakuna stima umeunganisha, hakuna kazi yoyote umefanya. Vile wewe William Ruto ulisema ya kwamba Meru hakuna kazi inafanyika kwa sababu iko vita. Kawira ako nyumbani, Riggy G yako nyumbani, si ufanye kazi tuone.
Wow. Mheshimiwa, nikimalizia niko na swali moja hapa kutoka kwa mmoja wa Kenya ambao anatutazama kwenye Mwenda Saba TV, anaitwa Alex Muli. Muli anauliza, uliza Mheshimiwa Riggy G, aliahidi ataunda wataalamu wasome finance bill alafu wakuja tupe mwelekeo. Je, umepitia finance bill? Ni kwa mujibu wa Alex Muli kwenye Mwenda Saba TV.
Hiyo finance bill tumepitia na si nzuri. Kwanza kulikuwa na jambo moja, ati KRA ipewe ruhusa ya kuingia ndani ya M-Pesa na kuingia benki ya kila mtu atione vile anafanya. Sasa mimi nauliza wewe William Ruto, tayari payslip umemalizana naye, umetoa kila kitu. Ile kidogo ya M-Pesa inatumiwa mama nyumbani, mtu akichukua pesa atumie mamake mzazi, ati unataka kulipisha ushuru hapo. Hii pesa inatumwa kwa M-Pesa, those are intermediaries. Hiyo pesa tayari imetolewa kodi huko mbele. Ndio wewe Martin utumie your mother pesa, tayari umekatwa pesa kwa mshahara pale Meru TV. Sasa ile imebaki, ukiweka kwa M-Pesa utumie your mother. Ati William Ruto pia anataka ingie hapo aitoe kodi. Kuna vitu vingine mingi sana imefichwa kwa mambo yanaitwa zero rating na exemption. Na hiyo sasa ndio nimeandikiwa vizuri na wataalamu. Nitakuwa nikiita press conference next week ndio niichambue one by one, one by one, nikieleza Wakenya why that finance bill ya kuumiza Wakenya. Mambo ya budget ukiangalia, ile pesa mingi imewekwa budget, imewekwa State House ya kujenga ma State House ya rais. Ile ingine ni pesa yake ya kutembea ng'ambo. Ile ingine ni yake ya kununua magari. Ile ingine imewekwa kwa Soprano. Ile ingine imewekwa kwa Felix Kosgei. Pesa ya barabara hakuna. Pesa ya maji hakuna. Hapa Meru aliahidi damu 9. Mpaka wa leo nioneshe moja imejengwa. Hapa kazi yote Meru kwa hii budget hakuna kitu ameweka. Ni ile naweka 20 million, 30 million. Sasa 20 million ya kujenga only 1 kilometer. Kwa hivyo hakuna kazi ambayo itaendelea. Pesa yote imewekwa pale kwa security organs. National Intelligence Service wamewekewa karibu 10 billion. Hiyo ni pesa ya kuibiwa. Ndio hii pesa unaona ikizungushwa kwa maharambi. Because nikuulize wewe Martin, mshahara ya deputy president ikitolewa kodi ni 1 million shillings. Huyu jamaa amekuwa kazini mwezi 8. So the maximum he could have earned tangu aingie kazi ni shilingi milioni 8. To assume hajakula kitu chochote, hajanunua nguo, hajafanyia chochote. Hii milioni 8 ndio anatoa kila siku kwa mikutano. Tangu aanze kuzunguka tumehesabu ametoa shilingi milioni 800. Hii pesa hapana iko kwa budget. Hii pesa ametoa wapi? Hii ni pesa ya wizi. Sasa nyinyi mnaletewa pesa ya wizi na mnapiga makofi. Hii pesa ndio ilitakikana inunue dawa kupeleka hospitali. Hii pesa ndio inatakiwa ilipe watoto wetu capitation. Saa hii tunaongea mashule haina pesa kwa sababu pesa yote Ruto amechukua, amefisha kwa National Intelligence Service, imetolewa cash every Monday, imepatiwa Soprano kwenda honga watu ya mlima warudishe Ruto 2027. That is why we are saying ndio hii Kenya irudi laini. Huyu jamaa ni one term, Na watu yake na vibaraka wake waende nyumbani, tutafute viongozi wengine ambaye watafanyia Wakenya kazi.
Yes, Mheshimiwa Rigathi, tumesikia ukisema ungetaka Kathuri apewe waziri, Meru kukuwe na by election. Swali, ningetaka kujua, are you okay na zile majina ambazo zimeteuliwa katika kamati ya IEBC? Swali la pili, ni kweli kwamba rais amekuwa akikutafuta kwa simu?
Unataka mimi niongee mambo ya hii muongo? Sitaki, utafanya nikasirike jioni, na mimi niko nyumbani nataka nikae na furaha. Mambo ya huyo jamaa tuachane naye. Mimi nimesema si huyu Kathuri anapigania kuwa waziri, hakuna shida, si apewe. Turudi kwa kiwanja, there is no problem. Hiyo kwanza mimi nitafurahia kwa sababu hii Meru haina mwakilishi katika Senate. Tungetaka tuchague kiongozi ambaye atatetea wa Meru. As we speak today, huyo ni flower girl ya William Ruto. So si amchukue tu amfanyie kazi, nayo watu ya Meru wajitafutie kiongozi mwingine. Kwa hivyo wakipewa, mimi nitafurahi kwa sababu tutapata nafasi ya kutafuta seneta hapa Meru ambaye anaweza kusaidia watu ya Meru. IEBC ameweka watu yake na hakuna shida. Hata William Ruto akiweka Sudi akuwe chairman wa IEBC, ama aweke Farouk Kibet, ama hata huyu Kathuri Murungi amweke akuwe chairman wa IEBC, wale wa Kenya ambaye hawataki William Ruto ni over 85%. Hakuna pahali atapitia. Na tena nimwambie watu ya Meru msiogope ati mambo uchaguzi unaweza ibiwa. Siku tulifanya marekebisho ya kwamba kura ipigwe na ihesabiwe katika polling station, ndio tulifaulu katika uchaguzi wa Kenya, kwa sababu pale Bomas hata hiyo kikao haistahili. There is no provision for the National Tallying Center. The polling station results are final na inafanyiwa tallying pale kwa constituency. So constituency wakimaliza, Gen Z watatuma Nairobi kwa simu zetu tupige hesabu tujue rais ni nani. Na ndio niliwaambia wasijaribu kuiba uchaguzi, wasifikirie wanaweza iba kwa sababu Wakenya wataleta shida. Wakenya watakataa. Lakini hata akiweka nani katika IEBC, hata mwenyewe akitaka kuwa chairman and candidate wa IEBC, tutamshinda kwa sababu Wakenya wamekasirika, wameamua atakuwa one term, na hiyo ni kitu ambayo hawezi badilika.
Mheshimiwa Rigathi, kwa kifupi tu, Meru imekuwa ni kama ile nyama huwa inaangusha ile weighing machine. Tuko na kura mingi sana na ifikapo mwaka 2027 huenda zikawa milioni 1 kura za Meru. Lakini mwaka 2022 mlikuja na William Ruto mkaomba Wameru kura, wakawapea kura mingi sana. Tulikuwa namba 4 Kenya mzima. Mkasema Wameru watakuwa ndani ya hii serikali, ndani kabisa. Kwa sasa Wameru wanalia ndio wakue ndani ya serikali ambao waliichagua wakiwa namba 4 Kenya mzima. Sasa hivi umekuja na viongozi wengine. Nimeona umeshirikiana na Mheshimiwa Franklin Mithika Linturi, nimeona kina Wakili Milton Mugambi Imanyara wako pale. Wameru watakuamini vipi na kura zao milioni 1 wakupigie mchukue serikali na wanaogopa tena muende mwageuke huko mbele? Swali la mwisho. Mheshimiwa Rigathi, umesema kwamba Kawira Mwangaza alifukuzwa afisini kinyume cha sheria, na pia umesema kwamba ni rais alichangia kufukuzwa kwake. Je, unaunga mkono gavana aliye mamlakani kwa sasa? Asante.
Ya kwanza, mimi sikusaliti Wameru. Mimi na Wameru tulisalitiwa pamoja na Linturi na William Ruto. Wameru wanajua mimi Ruto alinipiga kwa sababu ya kuwatetea, akisema mimi ni mkabila, mimi nachunga mambo ya watu ya mlima. Mimi Wameru wananijua, watu ya mlima wananijua, watu wa Kenya wananijua. Mimi nilijaribu kutetea watu wa Meru, ndio tukapata kiti ya Linturi, tukapata kiti ya Kindiki, tukapata kiti ya Kobe, tukapata viti hapa na pale, PS huyu Mugambi, PS huyu Kilemi. Nilikuwa nimejaribu pale saa ile tulikuwa tunaelewana na William Ruto pale mwanzo mwanzo. Alafu nikajua yeye ni sungura, nikakabwea. Anatuchenga tu, anatupatia mtu, alafu anawekea mtu ya jamii yake hapo nyuma. Kwa hivyo Wameru wananijua, wananiamini, wanajua mimi ni nani, na mimi sina wasiwasi yoyote. Mimi siwezi sema naunga gavana mkono, siungi kwa sababu mimi sikai hapa kwa hii county.
Mimi nimesema ile ilifanyika ni makosa kubwa ya kupiganisha viongozi wa Meru ndio tukose maendeleo. Mimi maneno yote nalaumu William Ruto, alitutumia vibaya, akapiganisha governor, akapiganisha MCAs na wabunge, tukakosa maendeleo mwaka 3. Ile tu ningeomba wewe governor umepewa nafasi, jaribu ile unaweza kwa hii muda umebaki. Hawa MPs, those ones we have given up on them. Hawa hakuna kitu wanaweza fanyia wa Meru. This is game short. There is nothing they can do kwa watu ya Meru. So wewe governor umepewa nafasi, vile wewe ndio uko, see what you can do for the people of Meru. Imebaki mwaka 2, ujaribu ile unaweza, kwa sababu tumeenda hasara kubwa kwa sababu ya hii vita ya kupiganisha governor na MCAs na MP by William Ruto katika kaunti ya Meru.
Naam, asante sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na muda wetu umekwisha, lakini tukimalizia tu nikitaka kuarifu kwamba Jumapili iliyopita katika mpango wa Gichungi kia Siasa tulikuwa na Waziri Eric Muriithi Mugaa, na alisema kwamba yeye na PS wake wanafanya kazi vizuri, haoni ni kama anadhulumiwa na PS ama PS kuchukua mamlaka yake. Number 2, tukimalizia kwa ufupi tu, ningetaka pia unajua rais siku moja akiwa Western, I think wiki jana ama wiki ile ingine, alisema kwamba he will not hand over power to you guys kwa sababu nyinyi number one hamna mpango na hamna sera. Alafu tukimalizia,
Asante. Huyu CS alisema hana shida na PS. Hakuna kitu kingine akasema. Hawa watu wanaogopa William Ruto kama nyoka. Akienda aseme ile maneno anapitia, atafukuzwa. Sasa yeye kwa roho ndani anaumia. Ni mimi peke yake nilikuwa ningeongea, watu wengine wote wanaogopa William Ruto. Anatoa makucha, anapiga kelele, watu wanamuogopa. Huyu CS anaongea kwa sababu anachunga kazi yake, ni kijana mdogo, ako na watoto, anahitaji mshahara. Lakini ukweli ni kwamba yeye ako pale ni flower girl. Kuna kazi anafanya, kazi inafanywa na PS.
who do you think is working in this government? Kwa sababu
Hakuna kazi yote inafanywa na William Ruto.
oh really?
Hakuna kazi, hakuna, is a one man show. Na ndio mimi tulipitana na yeye kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu nimechaguliwa. Na ndio akanifukuza atafute mtu ya kazi, mfanyikazi ambaye hawezi uliza swali ni yesa. Yeye anataka afanye kila kitu. Anafanya procurement, anafanya accounts, yeye ndiye anaamua nani atalipwa pesa ngapi, kwa nini, kandarasi yote ndiye anapeana, kila kitu William Ruto anafanya. Na ndio hata akibadilisha hiyo Muriithi aweke Kathuri, nothing will change because he is a problem. Hii mawaziri amebadilisha mara ngapi?
Lakini unajua yule
Mimi nikuulize, amebadilisha mawaziri mara ngapi?
kadhaa,
4 times. Nothing has changed. And nothing will change because he is a problem. So let us deal with the problem. Problem is not ministers. Problem is not PSs. Problem is William Ruto. Na mimi nilijua hiyo. So let us address the root cause of the problem. Tumtoe huyu kwa sababu ndio shida.
unajua unasema kwamba aliweka mtu ambaye alikureplace ambaye ni Professor Kindiki, na unajua kwamba aliwekwa pale kikatiba, uliondolewa kikatiba na Kindiki ako pale kikatiba kwa sababu there is this provision in the constitution.
Kikatiba gani? Wewe ndugu yangu, iko kesi kotini. Uwe sema ni kikatiba kwa sababu hujui. Si tumeenda kotini kusema ni kinyume na katiba ya Kenya?
Nasema kwamba impeachment iko kwa constitution.
No, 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 no. No, no, no. Tumesema let's not discuss that matter is in court. Whether it was constitutional or not, a decision will be made.
Kuna provision ya impeachment kwa constitution,
What I know is that the framers of the constitution walitaka rais apigiwe kura, naibu wa rais apigiwe kura, ndio akuwe akimuuliza swali, ndio akizidi anamwambia go slow. Mfanyikazi amechukua kutoka pale, hawezi muuliza swali. Huyo ni mtu, ni mfanyikazi yake, hawezi muuliza swali. That is why the framers of the constitution were clear that a president and a deputy should be elected so that the deputy can check the president.
lakini wakaweka kipengele cha impeachment.
Well, hiyo sasa ni vile imekuwa, lakini wacha tuendelee kotini.
Naam.
Yeye anasema he'll not hand over. Kwanza ameongea vizuri sana. Alikuwa anasema hawezi shindwa. Sasa tumetoka hapo tuko kwa handover. Amekubali kushindwa is possible. We are making progress. Na hapo rais tunakutolea kofia. Umekubali ya kwamba unaweza toka. At least we are making progress. Number 2, rais, nikwambie katiba ya Kenya haina any provision anywhere ya handing over.
Ile kitu iko kwa katiba ni assumption of office. Wewe tukikushinda, ukuje Kasarani upeane kisu. Usipokuja sherehe itaendelea. Hiyo ndio katiba ya Kenya. Hakuna pahali unahitajika ati lazima ukuje ati upeane. Hiyo ni hiari yako, unaweza kuja ama ukose. Hata ukikosa kuja tutafurahi, tutaki kuona wewe. Ndio tunaweza chukua uongozi ukiwa nyumbani. Tena nikuambie rais, wale walikuwa hawataki wewe, walikuwa wanasema hawatapeana uongozi kwa mwizi. Mwizi alichaguliwa na akapewa. Kwa hivyo hata yule anasema hana plan, hiyo ni maoni yako. Akichaguliwa ataendelea tu, na atachaguliwa na ataendelea. Wewe utawadharau watu au unadharau hawa? Unadharau hawa kina Riggy G, hawa kina Kalonzo unadharau, hawa kina Matiang'i unadharau. Utashangaa ukiwaona pale na Biblia. Kama utakuja utashuhudia. Ukiona hutaki kuja unaweza angalia TV. Kama hutaki kuona TV unaweza funga macho. Hata ukifungua macho utakuta rais ameapishwa. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, hakuna pahali rais anahitajika kwa mambo ya kupeana uongozi.
Mheshimiwa, tafadhali.
Very good. Unajua hatujui tutakutana lini siku nyingine. Kwa hivyo tusiwe na haraka, umesema huko kwenu. Kuna siku nilileta mama Mwenda Mbijiwe kwa ofisi wakati huo ukiwa deputy president, na nisipokuambia asante kwa sababu anaangalia ataona ni mbaya. Lakini kutoka siku hiyo, unajua wewe ndiye tulikuwa tunategemea sana utuambie Mwenda Mbijiwe alienda wapi, na najua vile tuliongea tukiwa kwa ofisi, lakini swali ya mama mpaka wa leo, kwa sababu serikali haijawahi msaidia hadi utoke kwa ofisi, ungekaa ungemsaidia ajue mtoto wake alienda wapi. Ya mwisho, kuna mjumbe fulani anasema uliiba barabara za kwake, sikaenda wa Munyoro, sitaki kumtaja, lakini maybe kuna barabara ya Meru umeiba ikakuja kwako.
Sasa mimi nataka niseme one, familia Mbijiwe nilijaribu ile ningeweza. The fact that nilikaribisha mama kwa ofisi na familia yake ni dhihirisho ya kwamba nilikuwa na upendo ya kumsaidia. Na nilikuwa hiyo maneno nafuatilia, lakini kwa ile ilitokea nikafurushwa kabla sijakamilisha. Mungu akitupatia nafasi nyingine, kama hiyo maneno haitakuwa imekamilika, nitafuatilia.
Wow.
Mambo ya kuiba barabara, kama Riggy G aliiba barabara na ametoka Zuweta, uchukue urudishe pahali ilikuwa. Unajua kuna maneno ya ingine ni ya ujinga, na Wameru hapana watu wajinga. Ungetakiwa uoneshe Wameru hiyo barabara ilikuwa na budget na ndio hii imetolewa imeenda Nyeri, lakini sio kusimama kwa mkutano kusema ati huyu aliiba barabara, ati ndio tulikosana. Hiyo ni kubeba watu ufala. Na hao wabunge walidanganywa tu na William Ruto na wakakuwa wanapenda pesa sana. Wameweka pesa mbele ya jamii yao na ya ukweli. Na hizi pesa wanachukua kwa William Ruto ni ile iko na damu ya Gen Z. Na hii pesa itakuja kuwakula. Sasa kama kila wiki hawa ya Meru wanapatiwa shilingi milioni 1 ati wakuja watengeneze ground. Sasa hii ground nimepita hapa na shida, hii pesa wanapeleka wapi?
Wow.
Ground ni mbaya kila pahali. Sasa niwaambie hawa, hiyo pesa mkule, muendelee kukula, muendelee kunona na ingine muweke, kwa sababu vile nimesikia hii wa Meru, sioni hii kazi yenu kama itaenda mbele. Kwa hivyo msikule yote, mkipatiwa milioni 1 mkule 300, 400, 600 muweke for a rainy day, kwa sababu huko mbele naona iko shida kidogo.
Mheshimiwa, tukimalizia quick one, chama ya basi imeonekana Mheshimiwa Lenny Kivuti ako na mlengo yake ambayo inasemeka iko kwa serikali. Kuna mlengo ambayo iko na Kiraitu Murungi. Pia tumeona the former deputy party leader Titus Ntuchiu akiwa kwako. Swali ni je, basi iko kwako ama iko wapi? Swali ya pili ya mwisho, wewe ndio unaonekana umeinvest sana. Ukiangalia kwenye muungano ya Makasins, wewe ndio unaonekana ukiwa front line. Wewe ndio umeinvest sana kuzunguka, kuzungumza na wanahabari na nini. Where are the other cousins? Kwa nini wazungumzi? Kwa nini wa TBD kama wewe?
Mimi nazunguka sana, naweka bidii kwa sababu kwanza mimi nilifanya makosa ya kuambia watu ya mlima wachague Ruto, Lazima niweke bidii nirekebishe hiyo makosa. Unajua hawa kina Kalonzo hawakufanya makosa ya kuleta Ruto, makosa ni yangu. Kwa hivyo mimi ndio niko na jukumu kubwa kwa hiyo timu yetu ya kurekebisha makosa. Huyu Matiang'i alikuwa hataki Ruto, huyu Kalonzo alikuwa hataki Ruto, huyu Wamalwa alikuwa hataki Ruto, huyu Martha Karua hataki Ruto. Mwenye ile makosa mingi Kenya na mtu amekosea wa Kenya na watu ya mlima ni mimi. Kwa hivyo vile niko na makosa kubwa, niko na jukumu kubwa sana kutia bidii usiku na mchana kurekebisha hiyo makosa, kuhakikisha huyu mtu ameenda nyumbani, kwa sababu nisipofanya hivyo nitakuwa mimi si mtu mzuri.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua,
Mambo ya basi, huyu Kivuti tunaongea hataki Ruto. Huyu deputy party leader wa bus, huyu hapa Meru hataki Ruto. Huyu Kiraitu sijui yako wapi. Saa ingine namuona na bibi yake na Ruto. Saa ingine nasikia anasema hataki Ruto. Sasa wewe mzee Kiraitu, wewe ni mzee, umekuwa hapo miaka mingi, lazima uamue uko wapi. Uko kwa nyama ama uko kwa ngozi? Kwa sababu pande ni ngapi? Ni mbili. Pande ya Kasongo na pande ya jamii. Kiraitu Murungi must decide where is he? Because kila wakati namuona kwa Kasongo na bibi yake. Na sijamuona na Wameru wengine, naona na bibi. Sasa mimi sijui Kiraitu wako wapi. At least Kivuti alipewa kazi na Kasongo auze ndugu yake JB Muturi, akasema yeye hawezi kwenda kufanya dance juu ya kaburi ya ndugu yake. Na mimi Kivuti na kutolea kofia. Alipewa kiti ya JB Muturi, Lene Kivuti. Akasema huwezi umiza ndugu yangu, tumezaliwa pamoja, unipatie. Unaona? At least Kivuti ni muungwana, nilimheshimu sana kwa sababu yeye si maskini. Akasema yeye anataka kukaa na watu yao na hataki kuumiza ndugu yake. So hata wewe Kathuri, hata kama unataka kuwa waziri, ati Muriithi atolewe, mbona wewe unataka kuchezea dansi juu ya kaburi ya ndugu yako? Kwa nini unataka kiti ya ndugu yako? Huyu Muriithi ni kijana mdogo, wewe unampiga mkiwa na Kiraitu, nyote wawili ndio mnataka hii kiti ya huyu kijana. Huyu ni mtoto mdogo. Wewe Kiraitu ni mzee, ulikuwa waziri, ulikuwa gavana. Wewe Kathuri umekuwa senator. Mbona mna shida pale kwa Ruto mkiendea huyu kijana ya hapa Igembe atolewe kazi mchukue? Si ni ndugu yenu. Why do you fight your own brother? Wameru kwani imekuwa nini? Sasa hii ya Rigathi Gachagua mlichukua, mkapiga ndugu yenu mkachukua. Sasa huyu Muriithi mnataka kupiga. Itakuwaje sisi watu ya mlima? Ruto anatutumia kumalizana. Ati sasa alitoa Linturi mtoto ya nyumbani akachukua Muriithi. Sasa ati atoe Muriithi aweke Kiraitu ama Kathuri. Sisi wa Meru tunachezewa. Huyu Ruto ametubeba ufala. Kama wewe Ruto, wewe unataka kupeana kiti kwa event. Tangu zamani hapa tumekuwa na mawaziri wawili. Wacha Muriithi kutoka Igembe aketi hapo. Wewe uende uchukue kiti moja huko kwenu Rift Valley, ama yule ulipatia watu ya Raila. Hawakupigia wewe kura, ufukuze moja upatie Kiraitu ama upatie Kathuri na huyu Muriithi akae. Lakini si utuchezee sisi. Unatoa huyu unaweka huyu, alafu unatudanganya Wameru, unatusaidia ati unatuheshimu. Kama unatuheshimu wewe William Ruto, kwenda toa kiti moja Rift Valley, kwenda toa kwa Raila. Hao watu hawakupigia wewe kura, nyang'anya moja, lete hapa Imenti, hao watu walikupigia kura. Lakini don't bring musical chairs hapa Meru. Unatoa huyu, unaweka huyu, unatoa huyu. Unataka sasa kupiganisha Waigembe na Waimenti. Tunakujua. Na hiyo ni mpango ya William Ruto. Hata huyu Munya, Peter Munya, alikuwa anamtafuta ampatie kiti ya Linturi. Munya akakataa, apiganishe Watigania na Waigembe. Na hiyo ndio kazi ya William Ruto. Saa hii ndio kitu anapanga. Ati anyang'anye Muigembe kiti apatie Muimenti. Ndio watu ya Imenti na watu ya Igembe wakosane. Na hiyo ndio mpango yake ya kupiganisha sisi, kupiganisha jamii. Na hiyo kitu hatuwezi kubali. Tafadhali.
Naam, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunashukuru sana. Umepata nafasi ya kuongea na Kawira Mwangaza kuhusu kujoin upinzani wenu?
Mimi Tangu Kawira apate matatizo hapo mbeleni, nilikuwa naongea na yeye nikiwa kwa ofisi sana, at least nampatia a shoulder to cry on. Tangu mimi sasa nilipata matatizo, mimi ndio nalia zaidi hata kuliko yeye. Sasa unless nimtafute tulie sote pamoja, mimi nikaamua kuliko kulia, wacha nijitokeze ning'ang'ane na huyu jamaa ameumiza sisi. Mimi naambia my sister, don't walk alone, you go nowhere. Buffaloes don't move together in a herd because they love one another. They move together because of the danger of walking alone. Niliona juzi Soprano ametumana mikutano ya Kawira anapigwa kama swara. Hiyo ni makosa, huyo ni mama. Hata wewe Soprano, kama unataka kupigana na mtu, tafuta mwanaume size yako, hata kama ni mrefu kidogo kuliko wewe, kuliko kupigana na huyu Kawira. Huyu ni mama, this is a lady. Mnapiga yeye kama swara, mikutano yake ya okolea, mnatuma polisi, mnapiga tear gas. Hiyo ni mambo ambaye haifai. Niambie Kawira Mwangaza, my sister, please don't walk alone. I know you are hurting, you are in tears. You have brothers and sisters you can work with. If you walk alone, you will not get far. Wacha tutafutane, Peter Munya, ndugu yetu, Mithika Linturi, Kawira Mwangaza, mimi niko hapo. Let us walk together for the sake of our people. Because Kawira cannot be my enemy. Kawira cannot be the enemy of Linturi or Munya. Sisi watu ya Meru na watu ya Mlima tunajua adui yetu. Let us not use energy fighting each other. Wacha sisi zote tuungane, energy yetu yote tuelekeze kwa adui ya Mumeru na ya Mlima Kenya, na kila mtu anajua adui yetu ni nani. That is all I can say, but the decision is hers. Wewe ni mama wetu, tunamheshimu, ataamua vile anataka, lakini hiyo maneno ya kumuumiza na vile alihangaishwa hapa, mimi nilihuzunika sana. We don't fight women in our community. Na wewe Soprano, hapana sikiza Kasongo. Kama kwao wanapiga wamama, hapa kwa mlima, we don't fight women. Our work is to love our women and to protect them and to take care of them. Muachane na Kawira, amefukuzwa, allow her space. Apange mambo yake ile Mungu atamwezesha, ile itatokea itakuwa vile itakuwa.
Naam. Naam. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa hii nafasi na kuongea na Wameru. Tunashukuru sana. Asante. Mutegeri wa Weru TV na kameme cionthe cia Meru ira ci kiri mubango yo tukubarua ri tubucukire nkatho no tubakwithirwa bwina batwi kiri utukubarua tukari na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, niwe mutongeri wa kiama kia DCP. Kwa niaba ya wote hapa tunasema shukran na asante sana. Good night.